Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 simulizi Moyo Mweusi. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Nicholas alikuwa yupo kwenye vita na bibi ya Kauthali. Kauthali alikuwa anataka kuondoka, alikuwa anapaki nguo zake, lakini Nicholas akamezimwaga na baadaye akamchomoa mkanda akimwambia shusha miguu yako chini Kauthali. Kauthali, I swear to God nitakufanya kitu ambacho sijawahi kukufanyaga. Alizungumza Nicholas na kusimama na mkanda wake uliokuwa alikuwa ameutoa kwenye suruali yake. Kauthali akabaki akiwa anautizama tu ule mkanda uliopo mkononi mwa Nicholas. Wewe si mwanamke, shuka sasa. Shuka nimekwambia. Nishuke kwenda wapi? Mimi sina napoenda mimi. Alijibu Kauthali na kukunja mikono yake. Lafa wewe. Alisema na Nicholas na kuacha mkanda pale kitandani, kisha akafungua mlango na kutoka zake nje. Alipoondoka tu Ali alikuwa pembeni na mlango na alikuwa amesikia migogoro yote ambayo ilikuwa ikiendelea pale ndani. Alitazama chumba cha Kauthali na kutabasamu kisha akaondoka zake. Kilichojiri zaidi hapo msikilizaji, basi baki na mimi katika sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi yetu Moyo Mweusi, The Black Heart, kimeandikwa na BS Salma Rashid Ramadhan, ikiwa inasimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Acha burudani iendelee katika simulizi yetu, na mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Auntie aliita Alia na kuingia ndani ya chumba chake. Kuna nini? Akauliza Alia akiwa anajifanya haelewi. Nicholas ameondoka? Ndio, alikuwa akigombana na Kauthari, kwani kuna nini? Hamna hata cha maana. Amempiga? Sijui kweli, kwani kimetokea nini hadi wanagombana kwa sauti hivyo. Kauthari alinyoshea kisu na Nicholas akamemkuta. What? Da Kauthari amekunyoshea kisu? Akauliza Ali akiwa anajifanya anashangaa. Ha? Da Kauthari sasa amezidi aise. Amezidi kufanya hivyo? Auntie uko sawa? Ndio niko sawa. Alijibu auntie, na Ali alitabasamu kwa akiwa anamkumbatia kwa kujifanya analia. Upande mwingine wa simulizi, Kauthari alikuwa akijiandaa kushuka na ghafla mlango ulifunguliwa na akarudisha mguu wake kwenye kitanda. Kunywa dawa, alisema Nicholas akiwa anakuja na glasi yenye maji. Nishakunywa. Umekunywaje dawa bila kula? Nicholas, hivi kwa nini kila ninachokuwa nakifanya kwako nakosea? Akauliza Kauthari. Kwa hiyo kama umekosea nisikwambie kwa sababu mimi ni Nicholas? Tangu lini mtu akanywa dawa bila kula? Ni za minyoo hizo? Labda ya akili, alijibu Kauthari kwa sauti ndogo ila ilisikika. Kauthari, kama kuna mwanaume anakupa kiburi huko nje unanijibu jibu mimi ovyo ovyo hapa na hapa kwamba nitamuua. Yaani kwa kuwa wewe ni muhuni basi unaona kila mtu ni muhuni kama wewe. Endelea kunijibisha tu ila nishakwambia nikimpata huyo anayekupa kiburi nitamuua. Alisema Nicholas na kuweka glasi yenye maji chini kwa nguvu hadi akamwagikia na kuondoka. Libaya. Alafu Nicholas ununulie simu mimi. Upande mwingine wa simulizi. Umempata? Hapana Madam Rose. Ila tunazidi tu kumtafuta na tutampata tu, niamini mimi. Alijibu Daudi. Binti wa mwanangu amezungumza na mimi. Kwa nini wewe ni ngumu kumpata jamani? Umetrace simu yake? Ndio location imeishia pale pale makaburini. Na hatuelewi shida ni nini. Na namba yake je? Bado haipatikani. Alijibu Daudi. Mungu wangu. Yaani moyo wangu unaniuma sana jamani. Madam Rose, nakuhakikishia kwamba tutampata tu, atapatikana. Afadhali niamini mimi. Daudi alimpa moyo Madam Rose na kuondoka ili kwenda kuongeza juhudi katika utafutaji. Upande mwingine wa simulizi. Mama, kuna nini mbona umenipigia mara nyingi hivyo? Aliuliza Ali huku akiwa anafunga mlango wa chumbani kwake haraka sana. Yaani na taarifa zote baina ya Kauthar na mama yake. Nimeshapata njia sahihi ya kuweza kumwingilia Madam Rose. Ehe, hebu nieleze, alisema Alia. Kwanza kuna cheni babake amempatia pamoja na picha mama yake. Unapaswa kuvichukua, hivyo vitakupa uthibitisho ya kwamba wewe ni mtoto wa Upendo. Na hapo hapo kwenye Upendo, unajua mama yake Kauthari alisilimishwa. Kwa hiyo jina la Upendo alifahamika kwa Kauthari. Hivyo anatambua mama yake kama Asma na watu wengi wanamjua kama Asma. Anayefahamu jina lake la ukweli ni huyu mzee huku ndani huku. Mama, unataka kusema kwamba Kauthari halijui jina la Upendo? Hawezi kulikumbuka hata. Wewe niamini mimi, nishaanza kuweka mipango. Kitu cha kwanza pata hiyo cheni na picha, alafu hapo tunaanza kutengeneza picha la Kihindi taratibu kabisa tu hadi litaeleweka. Sawa mama. Yaani Kauthari ana alama ya kuzaliwa sawa sawa mama yake. Alama gani hiyo? Bega lake la kulia kwa juu hivi ana alama kama ya love hivi. Fanya jambo hiyo alama asiwe nayo tena, hata kwa kumwagia maji ya moto. Madam Rose hapaswi kabisa kuwa na mashaka juu yako. Sawa mama, alijibu Alia na kukata simu yake. Ui, naenda kuwa tajiri, naenda kuwa kama mtoto wa kifarume, ila baada ya hayo yote kukamilika Kauthari, sitaki kuwa na wasiwasi wala mashaka juu ya kuutumia utajiri wangu mimi. Upande mwingine wa simulizi. Daktari, nimekupigia simu kukuulizia hizi dawa unazokunywa huyu, kuna namna yote ile kwamba zinaathiri ubongo? Kuna namna yote ile kwamba zinaathiri ubongo? Kuna nini? Nimemkuta kama amemshikia mtu kisu leo. Hapana, Huenda kuna kutokuelewana, mkeo hawezi kufanya hivyo. Huyo mwoga sana namna hiyo. Dokta, na hapa kwamba nimemkuta ameshika kisu. Sawa, ameshika kisu. Kwani haruhusiwi kushika kisu? Alimnyoshea anti yangu. Huenda alikuwa akimpa bwana. Mtu anayeshika kisu kumua mtu utaona tu namna jinsi anavyokuwa anakipeleka. Nicholas alirudisha kumbukumbu zake nyuma na sasa akamekumbuka vizuri. Kwa staili ile aliyokuwa amemkuta ameshika kisu haikuwa staili ya kutaka kumdhuru anti yake. Dokta, ngoja nitakupigia. Alikata simu yake na kukumbuka maneno ya Kauthar ambaye alimwambia, hujawahi kuniamini hata mara moja. Huenda alikuwa akisema ukweli, napaswa kwenda kumwomba msamaha. Nicholas aliinuka kutoka kitandani kwake akienda chumbani kwa Kauthar na hakumkuta. Kameenda wapi? Alitoka akiwa anafuata kule alikokuwa amehisi kwamba atakuwepo na alishtuka baada ya kumuona Kauthar. Kauthar alikuwa juu ya mwili wa anti huku akiwa ameshika kisu chenye damu na amekishika kwa mikono miwili kikiwa kiko juu ya uso wake. Alia na yeye alifika na kupiga kelele, Kauthar amemuua anti kweli? Kauthar alibaki akiwa katika hali ya mshangao na kutizama mwili wa anti uliokuwa chini huku ukivujwa na damu. Nicholas alijikuta akidondoka chini kwa kupiga magoti huku akimtizama Kauthar. Kauthar alitupa kile kisu chini na kusimama akiwa ameloa damu. Sijaua, alizungumza Kauthar na kwa kigumizi sana. Nime. Alishindwa hata kujielezea na alipomtizama Alia alimkuta akiwa na tabasamu kwa kinafiki kwa akimpungia mkono wa kwaheri. Kauthar aliita babake aliyekuwa amefika na kushangaa. Baba, sijamuua mimi. Nimemkuta chini, nilikuwa nikimsaidia tu asivuje damu. Baba Kauthar alimfuata mwanae na kumtizama. Uko salama? Sijamuua mimi baba, sijamuua, tafadhali mwambie Nicholas sijamuua mimi. Alisema Kauthar akiwa analia sana. Babake alimvuta na kumkumbatia kwa nguvu. Hakuna chochote kitakachotokea, hujamuua yeyote ule, alisema baba Kauthar na kumweka mwanae pembeni, kisha akawa ameenda kukiokota kile kisu. Baba, unafanya nini? Mbona nataka kufuta ushahidi? Aliuliza Ali akiwa anamfuata na kumzuia, ila alishachelewa. Baba Kauthar alimchoma anti kisu kwa nguvu pale pale alipokuwa na alama ya kisu. Baba, aliita Ali kwa hasira sana na Kauthar aliita kwa uoga. Nicholas alienda na kumsukuma baba Kauthar huku akimwahi anti yake ambaye alishakuwa amefariki dunia tayari. Anti, aliita Nicholas huku akiwa anamuinua. No, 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 no. No, anti, hapana. Hapana anti. Kauthar ondoka. What? Nimekwambia ondoka hapa, alisema baba Kauthar na kumsukuma mwanae. Aende wapi? Yeye ndiye kamuua anti, hana anapokwenda hadi polisi waje hapa. Alisema hilo hali akiwa anamng'ang'ania. Mwache mtoto wangu, alisema baba Kauthar na kumkosa kosa na kisu Alia. Baba Kauthar, ondoka hapa. Baba, nimesema ondoka. Kauthar aliondoka mbio mbio akiwa analia. Alipishana Auntie Zena ambaye alikuwa akija jikoni baada ya kutoka sokoni. Kauthar, nini tena wewe? Aliuliza Auntie Zena alipozama tu ndani alipiga ukunga. Mungu wangu. Kauthar aliita akimrudia na Kauthar alipiga kelele. Sijamuua anti. Mimi nimemkuta chini akiwa amelala na hapa kabisa. Njoo huko. Huoni nguo zikiwa na damu hizi, majirani wakikuona itakuwa ni hatari. Auntie Zena alimshika mkono akiwa anataka kumrudisha ndani. Hapana, sitaki, alisema Kauthar, na ghafla akasikia honi nyuma yao. Dr. Alex alishuka. Tafadhali hebu nitoe hapa. Kuna nini? Akauliza Dr. Alex akimshangaa namna hiyo. Ondoka naye hapa. Namba zangu ni 0677062012. Hakikisha unanipigia simu na usiongee mpaka mimi niongee. Ondokeni. Dr. Alex alimshika mkono Kauthar na kumpandisha ndani ya gari akaondoka naye pale. Nicholas aliita Alia. Muda wote huo Nicholas alikuwa amekumbatia maiti ya anti yake tu. Vikona vya polisi vikasikika nje na Kauthar alikamatwa. Yuko wapi Kauthar? Aliuliza Nicholas baada ya maiti ya anti yake kuingizwa mochwari. Amekimbia, si ulimuona anatoroka mbele yetu. Nitamuua huyu mwanamke, alisema hilo Nicholas, na mbele alizuiliwa na askari. Tunahitaji maelekezo yenu kituoni. Naenda kumtafuta muuaji wa anti yangu. Tayari yuko chini ya ulinzi, alisema hilo askari. Yule sio muuaji. Najua nani kamuua anti yangu. Hiyo ni kazi ya polisi, tunawahitaji nyie mkatoe ushahidi tu. Ushahidi ni kwamba mliyemkamata sio muuaji. Nimemaliza. Afande, hebu kamata hii peleka kituoni. Mwacheni, nitampeleka mwenyewe. Na kumshika mkono Nicholas akitaka aondoke na kwenda pamoja. Walifika kituo cha polisi. Afande, kuna binti ambaye amejileta hapa na kusema kwamba yeye ndio muuaji. Muuaji wa nani? Aliuliza afande. Hii maiti tuliyoipa. Kauthar? Aliita Nicholas akishangaa na kutaka kwenda kumvaa. Nicholas alizuiliwa na askari na Kauthar alijificha nyuma yake. Kwa nini umemuua anti yangu? Alikufanya nini? Kwa nini umemuua na kuuliza? Aliuliza Nicholas akiwa analia mfululizo. Na yule mzee tuliyemkuta ni nani? Akauliza afande ambaye hakuwa ameelewa. Ni baba yangu. Yeye hajaua, hata mimi sijaua polisi. Mimi nilimkuta pale chini akiwa na damu. Wakati namtoa ndo Nicholas akawa ameingia ndani. Na hapa na hapa sijamuua mimi, alisisitiza Kauthar. Kauthar aliita Dr. Alex na alishangaa kumkuta pale. Huyu amechanganyikiwa kidogo, hajui chochote kile kuhusu hayo mauaji. Hakuwa hata hapo nyumbani, alisema Dr. Alex akiwa anajitahidi kumtetea.
Na shati yenye damu imekuwaje? Akauliza Dr. Alex na alishangaa imekuwaje, akachukua shati ambalo alikuwa amemvua na kulificha. All in all, hajaua huyo. Namfahamu Kauthar hawezi kuua. Unamfahamu Kauthar? Unamfahamu kuliko mimi nara naye? Aliuliza Nicholas na kumtazama Dr. Alex akiwa amejijaza kweli kweli. Kama hutamwamini mkeo, wanaume wenye akili tutamwamini, alijibu Dr. Alex na alikumbana na ngumi kutoka kwa Nicholas. Nye afande, hebu peleka ndani wote hawa, haswa huyu anayeonekana na fujo sana huyu. Binti, tutachukua maelezo yako kwanza. Sawa, alijibu Kauthar akiwa anafuta machozi yake. Mfuko ulifunguliwa na Kauthar akawa ameweka shati lake lililokuwa na damu kwenye mfuko huo. Upuuzi, alisema hilo Ali akichukizwa na namna mambo yanavyokwenda. Kauthar, niko hapa. Utakuwa sawa, wewe nenda tukazungumza ukweli wote, sawa? Haya, usiondoke, alisema Kauthar akiwa analia. Niko hapa, siendi mahali. Nampigia mwanasheria simu. Haya, alijibu Kauthar na akapelekwa polisi chumba cha mahojiano. Hello auntie, alisema hilo Dr. Alex na kwenda kuketi kwenye benchi. Nina shida anti yangu ya mwanasheria, kuna kesi nzito sana juu ya rafiki yangu. Rafiki upi? Akauliza Madam Rose, na yeye alikuwa anti yake na Dr. Alex. Mkuu wangu sio? Akauliza Madam Rose. Anti, niko serious na hii kesi ni ya mauaji eti. Oh sorry. Unataka wangapi? Hata watano. Basi sawa, nitumie location ni watume watakuja hapo. Vipi nije? Akauliza Madam Rose. Hapana anti, niko sawa. Haya, vyovyote vile itakavyokuwa, wewe nipigie unijulishe, sawa? Sawa, asante, alijibu Dr. Alex. Hivi kwa nini unamtetea muuaji? Kauthar amesema hajaua. Basi ni kweli hajaua, alijibu Dr. Alex. Tumemuona alikuwa yuko juu ya mwili wa anti na alikuwa ameshika kisu. Asante, ulimuona akiwa ameshika kisu na sio akimuua. Hujamsikia hapo? Amesema kwamba alipofika alimkuta tayari akiwa ameshauawa. Ye alitoa tu kisu ili amsaidie. Mpumbavu unaweza kuelewa hilo. Dakika chache tu Nicholas alimkuta akiwa ameshika kisu na anamuelekezea anti. Siamini neno kutoka kwa mtu yote isipokuwa Kauthar tu, alijibu hivyo Dr. Alex. Upande wa pili wa simulizi. Baada ya maelezo ya Kauthar kuandikwa, alipelekwa gerezani na baba yake alimshangaa. Nilikwambia ukimbie, kwa nini uko hapa? Baba, aliita Kauthar na kwenda kumkimbilia. Siwezi kukuacha hapa baba yangu. Mimi sijamuua yote yule. Kauthar, wewe bado ni mdogo, mimi tayari ni mzee. Nimeshamaliza maisha yangu ya duniani, si vibaya kama nikimalizia huko gerezani. Tayari una misukosuko kibao, upaswi kuwa hapa. Askari, askari, aliita baba Kauthar na kugonga kwa nguvu sana. Njoo mumtoe binti yangu huko. Mimi ndo ambaye nimeoa, kwani binti yangu yuko hapa? Baba, aliita Kauthar na kwenda kumkumbatia babake. Siwezi kukuacha wewe hapa. Si. Kauthar alilambwa kibao. Yaani wewe ndo maana nakwambiaga ni mpuuzi. Ulishaondoka Kauthar, ulishatoroka, umerudi kufanya nini hapa? Akauliza babake akiwa anafoka. Labda akimbie hadi mwisho wa dunia, ila kama niko hai Kauthar, Kauthar utalipia kwa kifo cha anti yangu, alisema Nicholas aliyekuwa yuko sero ya jirani. Nicholas, na hapa sijamuua, alisema hilo Kauthar akiwa anajipeleka, na alipokuwa amemfikia tu akakabwa koo lake kweli kweli. Mwache binti yangu. Baba Kauthar alienda akamtoa binti yake na kumuuliza kama yuko salama. Kamba na binti yangu, usisubutu kumuumiza tena. Sitaruhusu mtu yote yule amuumize mwanangu ikiwa niko hai. Upande mwingine wa simulizi. We, nini kimetokea? Mbona vyombo vya habari vinasema anti kafa? Kauthar kamuua, alijibu Alia. Kauthar gani? Akauliza Miss Maria. Kwani wewe unamjua Kauthar gani? Embu acha masiara. Kauthar huyo huyo ambaye hata mende hawezi kumuua. Kwa hiyo ni mimi au? Akauliza Alia na kuketi. Mamake alimpita na kwenda ndani ya kituo cha polisi mwenyewe. Yaani kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri, lakini ghafla tu mambo yameshaanza kuharibika. Huyu mzee na huyu dokta sijui ametokea wapi tena. Ila bado siwezi kukata tamaa, bado kidogo sana nimalize jambo langu. Mamake alitoka baada ya dakika 5. Mamake alitoka baada ya dakika 5 kuisha na alitoka akiwa hoi. Mbona sijaelewa? Yaani Kauthar na babake wameua. Kauthar ndo kaua huyu mzee wako, kajifanya kwamba kumbebea kesi tu. Tena nenda kazungumze naye, yasiyomhusu yasimsumbue. Kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri kwenye mipango yangu hadi alipotokea huyu mpuuzi mbeo na dokta. Hadi usiniambie una chochote kile cha kufanya juu ya kifo cha anti. Hakuna chochote nitakachokiruhusu kisimame mbele ya mafanikio yangu tena. Alijibu Alia na jibu lake lilionyesha dhahiri shahiri ya kwamba yeye ndo muuaji. Bana Lakini sawa. Mama yake alimshika mkono na kuondoka naye pale karibu na kituo cha polisi, akamuingiza ndani ya gari. Unapaswa kuniambia kila kitu, kila kitu Alia, na ninamaanisha hili swala. Unajua mama, unafikiria karibu lakini mimi nafikiria mbali sana. Unamaanisha nini? Unafikiri tu kuchukua cheni ya Kauthar, kuchukua picha yake na mama yake, kutoa alama yake ya kuzaliwa, lakini haujawaza kwamba kama Kauthar akiwa hai naweza kujifanya mimi ni yeye kwa amani kweli? Ndio muue anti yake na Nicholas, yeye anahusika vipi?
Mami sijamuua, Kauthar ndo kamuua, kumbuka hilo. Na ndio maana mimi nipo kwenye gari na yeye yuko huko ndani ya selo. Alia, yule anti alikuwa akikupenda wewe kwa moyo wake wote, alikuwa akikupigania wewe kuwa na Nicholas. Hapana, leo ilikuwa tofauti. Alimdanganya Nicholas kwamba Kauthar alikuwa anataka kumuua na Nicholas aligombana vibaya mno na Kauthar. Sasa wewe hiyo ilikuwa inakuathiri vipi? Alitaka kumfuata Nicholas na kumwambia alisema uongo mama. Unadhani kama angemfuata Nico na kumwambia hivyo ingekuwaje? Nicholas angemtimua pale nyumbani na angempenda Kauthar zaidi ya anavyompenda sasa hivi. And mimi ningepoteza kila kitu. Sikuwa na budi bali kumuua, na baada ya kumuua Kauthar ndo amebeba kesi mpaka hapo nimesha kuwa ndege watatu kwa jiwe moja. Anti amekufa, Kauthar ana kesi ya mauaji na Nico hawezi kumsamehe milele. Hapo hapo nina fursa ya kuwa mjukuu wa Madam Rose bila mashaka kabisa. Mr. Madiali mtizama mwanae na kusikitika tu. Hali ya umeua eti, umetambua hilo? Chochote kitakachokuwa mbele yangu ya njia zangu, chochote kile mama sitaacha kiniharibie mipango yangu mimi. Alia aliyatamka hayo na kutoka ndani ya gari. Mama yake aliushika moyo wake kwa mshtuko na hofu kubwa sana juu ya maneno hayo aliyokuwa ameyazungumza binti yake Alia. Alitizama pale juu na kukumbuka gari hilo lina kamera. Alichomoa adapter na kutoa memori ambayo ilikuwa na ushahidi juu ya ukili wa binti yake Alia. Upande mwingine wa simulizi, timu ya wanasheria alifika kituo cha polisi. Dr. Alex hakubahatisha kabisa, alikusanya timu ya wanasheria watano, kila mmoja akiwa ni mtaalamu kwenye eneo maalum. Namba 1, wakili mkuu Bibi Anita Mbogo. Mwanamama mwenye miaka 20 ya uzoefu mahakamani, yeye ndiye aliyekuwa amesimamia timu nzima. Kazi yake ilikuwa ni kuwasilisha hoja kuu mahakamani, kuuliza maswali ya msingi kwa mashahidi na kutoa hotuba ya utetezi mwanzoni na mwisho wa kesi. Ana uwezo wa kuwashawishi majaji na kusoma tabia za mashahidi moja kwa moja. Namba 2 alikuwa ni mtaalamu wa uchambuzi wa ushahidi Bwana Sarum Kidoti. Sarum ni mtaalamu wa ushahidi wa kisayansi. Kazi yake ni kuchambua ushahidi kama alama za vidole, damu na vielelezo vya kiteknolojia kama vile simu na CCTV. Namba 3, mtaalamu wa sheria na katiba Dr. Zainabu Msemwa. Dr. Zainabu anahakikisha kuwa haki za Kauthar hazivunjwi. Aligundua kwamba Kauthar alikamatwa bila kibali halali na alihojiwa bila wakili kuwepo, jambo lilokuwa limekiuka haki zake za kikatiba. Aliwasilisha ombi la kufuta baadhi ya ushahidi uliopatikanika wakati huo. Namba 4, mtaalamu wa maongezi ya mahakamani Bwana Musa Matata. Musa ni bingwa wa kuuliza maswali yanayovuruga ushahidi wa upande wa mashtaka. Alijua akili ya shahidi kama daktari anavyokuwa anaijua mifupa. Atawafanya mashahidi wa upande wa mashtaka kujichanganya tu. Atahakikisha wanaonekana kwamba wana mashaka. Mtaalamu namba 5, mtaalamu wa mahusiano ya umma Bi Tatu Mwangemi. Ingawa si wakili wa mahakamani, yeye ni sehemu ya timu. Kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba maoni ya umma hayampotoshi jaji au kutengeneza taswira mbaya kwa mteja wake. Atahakikisha kuwa vyombo vya habari vinapata upande wa Kauthar wa simulizi, akielezea historia yake ya kusaidia jamii na kupinga vurugu. Askari walibaki wakiwa na shangaa kwani tukio lile lilikuwa geni machoni mwao. Naitwa Okelo Morris, ni askari ambaye nitasimamia kesi hii. Ajitambulisha na kuwapatia mikono. Asante, naitwa wakili Bi Anita Mbogo na hawa ni mawakili wenzangu. Huyu ni mtaalamu wa uchambuzi na ushahidi Bwana Salum Kikoti. Huyu ni mtaalamu wa sheria na katiba Dr. Zainabu Msemwa. Atahakikisha haki zote za mteja wetu Bi Kauthar hazijavunjwa. Okay, alijibu askari Okelo Morris huku akiwa anawapatia mikono. Na huyu kushoto kwangu ni Bwana Musa Matata, ye atawauliza maswali mashahidi wote juu ya kesi hapa inayomkabili mteja wetu. Na kwa kumalizia hapa tunaye Bi Tatu Mwangeni. Ye atahakikisha maoni ya watu wa nje hayawapotoshi ninyi hapo na kumchukulia mteja wetu Bi Kauthar kama muuaji. Oh, hiyo ni vizuri sana. Na wewe ni nani? Maana umejitambulisha tu kwa jina. Akauliza askari Okelo Morris ambaye alionekanika kujiamini na kutokutishika kama wengine. Naam, kama nilivyojitambulisha hapo, anaitwa Bi Anita Mbogo. Mimi ndo nitaongoza jopo zima hili hapa la mawakili na kazi yangu ni kuwasilisha hoja kuu mahakamani mwanzo hadi mwisho wa kesi. Asante. Sasa mnatambua ya kwamba mteja wenu Bi Kauthar yuko chini ya ulinzi kwa kesi ya mauaji? Ndiyo, na tunatambua kwamba mlimhoji pasipo uwepo wa wakili wake. Hivyo ningependekeza ushahidi ambao umekusanywa ufutwe na ana haki ya kuonana na wakili wake hata kama angelikuwa na kesi ya uhaini, alijibu Dr. Zainabu Msemwa. Bwana Salum Kinoti, ningependa kufahamu ushahidi wote uliokusanya dhidi yake na nitakuwa bega kwa bega na uchambuzi wa ushahidi huo kuanzia hapa hadi kisayansi.
Bwana Salum Kinoti alijitambulisha tena na kuomba aanze kufanya shughuli yake. Okay, kwa hiyo Kauthali anaenda kuonana na nani sasa hapa? Na mimi hapa, alijibu Bi Anita Mbogo. Mpeleke, alisema askari Okero Morris akimtaka askari kwa chini yake kumpeleka sehemu husika. Ehe, na mliobaki? Ningependa kuonana na mashahidi, alisema Bwana Musa Matata. Yuko wapi yule binti? Ukamtoe na huyo jamaa huko mabusu aonane naye. Ndio inspector. Ehe, na nyewe wengine hapa? Ami kazi yangu ni ya mtandaoni, kwa hiyo nitakaa hapa na kudili na mambo ya online. Ninachotaka kuwakumbusha ni kwamba ushahidi haukusanywi online. Sawa Bitatu Mwengemi, alijibu Inspector Okelo. Na sasa tumemalizana sasa. Kwa ushahidi nifuate, maana mimi ndo naenda hospitali. Upande mwingine wa simulizi. Kauthali, na kwenda kukuuliza maswali, nataka utulize akili yako na unijibu kwa ufasaha, sawa? Ndio. Umeua? Hapana. Aniambie kitu gani kilitokea. Nilitoka chumbani kwangu nikiwa naenda jikoni kupika chai. Nilipofika nilimkuta anti akiwa kwa chini na damu zinamtoka. Nilitaka kumpa huduma ya kwanza. Nilivyokuwa nimechomoa tu kisu na wakati nikiwa nakitoa, Nicholas ndo alikuwa amekuja na kunikuta vile, akasema kwamba nimemuulia anti yake. Kwa alipofika tayari alikuwa ameshachomwa na kisu, ndio? Ndio. Na hapakuwa na mtu yeyote yule isipokuwa yeye tu. Ndio. Unaona Kauthali? Kauthali alijibu ndio. Nataka ufikirie kwa umakini kabla hujajibu ndio. Kauthali alitaka kufikiria akasema ndio, hapakuwa na mtu yeyote yule. Sawa. Ulimkuta akipiga kelele au alikuwa kimya? Upande mwingine wa simulizi. Bwana Nicholas, kama utakaa kimya hivyo haitasaidia chochote kile na utanipa tu wakati mgumu wa kuweza kumtambua muuaji. Nicholas akamtazama Bwana Musa Matata na kubaki kimya. Sawa, kama umeamua kubaki kimya. Aligonga meza na aliingia askari. Naomba nizungumze na shahidi mwingine. Nicholas alipishana na Alia aliyekuwa ameingizwa ndani. Unaitwa? Bwana Musa Matata alimuuliza Alia. Upande mwingine wa simulizi. Babako alishika kisu na kumchoma tena, si ndio? Aliuliza Bibi Anita Mbogo kwa mshangao sana. Ndio, ni hataki kesi iwe juu yangu mimi hata kidogo. Lakini mimi sio muuaji. Kauthali, hebu tulia na unieleze vizuri, kuna kitu gani ambacho sijakielewa hapa? Kauthali alianza upya kujielezea na Bi Anita Mbogo alimsikiliza kwa umakini kabisa. Unaweza kumuokoa babangu na mimi? Hapo kuna kesi mbili Kauthali. Mimi niko hapo kwa ajili yako na sio kwa ajili ya babako. Sasa toka hapa kama babangu atabaki hapa. Kuwa mbishi hakutakusaidia chochote kile Kauthali. Lazima tuanze na kesi yako ndo turudie kesi ya babako, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna muuaji halisi isipokuwa wewe na babako. Lakini babangu tayari ana kesi Kauthali kwa kuharibu tu ushahidi, tayari hiyo ni kesi nyingine. Na kama nitasema mimi ndo muuaji, babangu atapunguzwa sababu ya kufoji ushahidi na atakuwa huru, si ndio? Hapana, nataka kuzungumza na babako. Sawa, alijibu Kauthali na kuinuka. Baba Kauthali alikuwa ameletwa ndani na azungumza na Bibi Anita Mbogo. Karibu ukae. Asante, tafadhali mbona naomba umuokoe binti yangu. Yeye sio muuaji, hajamuua yote yule. Niko hapa kwa ajili yake, lakini pia nahitaji kusikia story yako pia ili nijue naanzaje kumuokoa. Fanya chochote umtoe hapa tafadhali. Fanya chochote kile umtoe hapa tafadhali. Nitashirikiana nawe kwa chochote kile. Baada ya wiki tatu, na leo ni siku ya kutoa hukumu baina ya Kauthari Hussein Karim na Hussein Karim. Kabla ya kupitisha hukumu, kwanza ningependa watu hawa ambao ni mashahidi wapandishwe kizimbani kwa mara ya mwisho. Alisema hilo hakimu na wote walibaki kimya. Alia Hussein, Kauthari Hussein, Hussein Karim, Zena Mikidadi, yani Auntie Zena na Nicholas Johnson. Tutaanza na Alia Hussein. Alia alipanda kizimbani na kula kiapo. Nitakuuliza swali moja tu na nitahitaji ujibu kwa kutaja jina. Ndio mheshimiwa. Nani ulimkuta na kisu mkononi kati ya Kauthari Hussein na Hussein Karim? Kauthari Hussein. Asante. Alijibu hakimu na Alia alishuka kizimbani kisha akapanda Auntie Zena. Ni Kauthari Hussein au Hussein Karim? Aliulizwa Auntie Zena akishusha pumzi yake. Hakikisha unajibu ukweli kwa sababu kama utaongea uongo basi litakugharimu. Ni Kauthari Hussein, alijibu anti huku akitoa machozi. Asante. Auntie Zena alishuka akiwa analia na kumtizama Kauthari ambaye alikuwa yupo kwenye nguo za mahabusu. Hussein Karim, panda tafadhali. Hussein aliinuka na kumtizama binti yake. Nitakuuliza swali lile lile na utanitajia jina tu. Ndio mheshimiwa, alijibu baba Kauthari ambaye ndio Hussein Karim. Alikula kiapo na baada ya kumaliza aliulizwa swali lile lile ila kwa njia tofauti. Kati ya wewe Hussein Karim na mwanao Kauthari Hussein, nani amehusika na mauaji? Mimi Hussein Karim, alijibu baba Kauthari, na Kauthari aliita baba akiwa analia kwa uchungu sana. Pumbavu, alisema Alia na kufyonza. Kauthari Hussein, tafadhali ni muda wako sasa. Kauthari aliinuka taratibu sana na kupanda pale kwa taratibu vile vile.
Alianza kula kiapo na aliulizwa sasa swali. Kati yako Kauthari Hussein na baba yako Hussein Karim, nani amehusika na mauaji? Kauthari alibaki kimya hata dakika moja ilipoisha, na kwa sekunde za mwisho mwisho aliishia tu kuvuta pumzi iliyoshusha machozi yake. Wakati wote huo Nicholas alikuwa akimtizama kwa hasira tu. Kauthari, nitarudia tena swali langu, alizungumza hakimu na kurudia swali lake. Kati yako Kauthari Hussein na babako Hussein Karim, nani amehusika na mauaji? Bado Kauthari alibaki kimya tu na akaulizwa kwa mara ya tatu. Kati yako Kauthari Hussein na baba yako Hussein Karim, nani amehusika na mauaji? Usinipoteze muda binti. Kauthari, jibu tu binti yangu, alisema baba Kauthari, na Kauthari alilia huku akisema kwa sauti yenye maumivu na machozi ya kutosha. Hussein Karim. Alipomaliza tu kusema jina hilo machozi yalimshuka mengi sana. Ha? Hapana, ni yeye. Alipoka Ari ambaye alikuwa na uhakika kabisa Kauthari hawezi kusema ni babake. Hussein alitabasamu akitizama juu mbinguni na kushusha pumzi yake. Alishusha kichwa chake na kumpongeza binti yake kwa ujasiri alioonyesha. Kauthari alitolewa nje kwani hakuacha kulia kwa sauti. Nicholas John, ni wakati wako sasa. Angoje tuone kama utaepuka ili sasa, alizungumza Alia na kutabasamu. Nicholas alikula kiapo na alipomaliza tu alisubiri kuulizwa swali. Nani kahusika kati ya Kauthari Hussein na Hussein Karim? Hussein Karim, alijibu Nicholas na kumshangaza Alia na mama yake. Hata wanasheria waliokuwa wakimtetea Kauthari tayari walishajipanga kukataa hukumu na kesi ipelekwe mbele zaidi. Sawa, nashukuru, alijibu hakimu, na Nicholas alishuka kizimbani. Naam, na baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili pamoja na ushahidi na Kauthari Hussein akiwa hahusiki na chochote kile. Hivyo mahakama hii inatoa amri ya Kauthari Hussein kuachiwa huru kwani hana kosa lolote lile. Kwa upande wa hukumu ya Hussein Karim aliyeua kwa kukusudia, anahukumiwa kifungo jela cha miaka 30. Upande mwingine wa simulizi. Yaani sielewi huyu mpumbavu Nicholas amekumbwa na nini. At least ungesema Kauthari kungelikuwa upande tatu kwetu na Kauthari angebaki na baba yake tu peke yake. Kipo kitu ambacho Nicholas amepanga kukifanya. Yaani kwa mara nyingine tena nimemkosa Kauthari, ila sitatulia, nitahakikisha kwamba ninamalizana naye. Vyema utulie kwa sababu ukifanya chochote kile cha kipuuzi midai utafanya kesi ianze rasmi na uchunguzi ufanyike kwa makini. Bora unyamaze na hili liishie tu hapa hapa kwa sasa hivi na ufocus kuwa mtoto wa upendo. Alia alishusha pumzi yake. Kauthari aliachiliwa mahabusu na kupewa vitu vyake. Alitoka nje akiwa mnyonge kweli kweli na mbele yake alisimama Nicholas aliyekuwa akimtizama. Samahani nimechelewa kidogo kufuata, alizungumza Dr. Alex aliyekuwa amefika pale. Nashukuru Dr. Alex. Mimi nitaenda na Nicholas. Nicholas akauliza Dr. Alex na kugeuka akimtizama Nicholas ambaye hakuwa na nuru ya ucheshi wala tabasamu usoni mwake, yani alibadilika na kuwa mtu wa giza yani. Ndio, twende, alisema Nicholas na kutangulia ndani ya gari. Dr. Alex alimshikisha simu yake mkononi. Ishike nitakupigia. Asante, alijibu Kauthari na kuificha simu ile huku akiwa anamfuata Nicholas aliyemfungulia mlango wa gari. Aliingia ndani ya gari akiwa mwoga kweli kweli. Nicholas alizunguka upande mwingine wa dereva na kuliondoa lile gari pale. Leta hiyo simu, alisema baada ya kufika mbali kidogo na Kauthari alitoa alipokuwa ameficha na kumkabidhi. Nicholas alitupa nje na haikumaliza hata sekunde ilipitwa na gari na kupasuka pasuka. Tunaenda wapi Nicholas? Aliuliza Kauthari baada ya kuona njia sio sahihi ya kwenda nyumbani. Nicholas alimkata jicho na Kauthari alifunga mdomo wake. Waliingia ndani ya hospitali ambayo ilisomeka hospitali ya kichaa. Huku wapi Nicholas? Akauliza Kauthari. Mahali ambako vichaa wenzako wapo. Mimi sio kichaa. Wewe sio kichaa. Sio mimi msingi babako ndo muuaji. Unadhani mtu mwenye akili timamu angeweza kufanya hivyo? Hapana, nataka kuondoka. Utakaa hapa mpaka utakaporejea kwenye akili zako timamu. Oho. Sema kimeumana. Sema sawa. Nicholas, hapana. Hawezi kunifanyia mimi hivyo. Nicholas, Nicholas alizidi kuita Kauthari, lakini kuita kwake hakukuweza kusaidia chochote kile. Milango ilifungwa na Nicholas akaondoka. Niko, mbona umerudi bila Kauthari? Akauliza Ali, na Nicholas alimpita kimya kimya. Niko, usinifuate, alizungumza kwa sauti ya mamlaka na kunena safari zake. Aliguna Ali na kusema pale pale alipo. Alirudi nyuma na kwenda chumbani kwake akampigia mama yake. Kuna nini? Akauliza Miss Maria. Ni kuhusu Kauthari. Nicholas alienda kumchukua ila hajarudi naye nyumbani. Hajarudi naye nyumbani? Kampeleka wapi? Akauliza Miss Maria kwa wasiwasi na mashaka. Sifahamu mama, na nimejaribu kumuuliza ila ameishia kunifokea tu kwa hasira. Kwa nini Nicholas anataka kufanya nini tena? Alia binti yangu, kete ya muhimu na ya pekee yake kabisa iliyobakizia kwa sasa hivi mikononi mwetu ni ya Madam Rose tu. Nicholas atakuja kwako tu kama ukiwa na mali. Hakuna mtu ambaye hataki faida kwenye hii dunia. Ni sawa mama, ila cheni na ile picha sijaipata mpaka sasa hivi, sifahamu Kauthari kaiweka wapi. Nini? Yaani siku zote hizo hujaipata na hujasema chochote kile? Akauliza Miss Maria. Mama, kumbuka kwamba kesi ndio ilikuwa inatuchanganya wote, tulikuwa tumefocus na Kauthari tu afungwe kwanza Na kwa sasa hivi sijui nitaipataje ikiwa Kauthar sijui hata Nicholas kampeleka wapi. Wakati na mamake wakiwa wanawaza hivyo, huku ndani chumba alichokuwa amefungiwa Kauthar alishikilia cheni ile iliyokuwa shingoni mwake. Mama, tafadhali nisamee binti yako, nimekuwa mbinafsi sana. Nimeshindwa kuwa mkweli kwa mara ya kwanza katika maisha yangu na dhamira inanisuta. Nicholas akiwa chumbani kwake alitazama dirishani huku akiwa anapata kinywaji kikali, akikumbuka namna alivyomkuta na kisu Kauthar mkononi mwake kikiwa na damu, na kwa namna jinsi Kauthar alivyokuwa ametaja jina la babake na kusema kwamba anahusika na mauaji ya anti yake. Na kuchukia Kauthar, alisema Nicholas. Wiki mbili zikapita na Kauthar alikiwa kitapatapa tu kwa hospitali alipokuwa amefungiwa. Alipigwa shoti na kuchomwa sindano kila alipokuwa analeta usumbufu, na sasa leo Nicholas alikuja kumwona. Kauthar aliletwa mbele yake akiwa amevalishwa nguo za blue, sweta kubwa lililokuwa limefungwa nyuma ya mgongo wake ili asilete fujo. Nywele ambazo hazikuwa na mpangilio tena kichwani mwake, macho ambayo yalikuwa yamejaa weusi chini yake. Aliketishwa kwenye kiti na akabaki akitazama tu meza, hakuinua hata macho yake kumtizama Nicholas isipokuwa Nicholas ambaye alikuwa akimtizama kwa ghadhabu ya hali ya juu sana. Walikaa vile kwa dakika 5 pasina yote kumsemesha mwenzake, na Nicholas aliinuka na kuondoka zake. Kauthar alianza kulia taratibu, machozi yakimtoka, na ghafla alikurupuka akiita Nicholas na kuomba mtoe pale. Alipigwa shuti ya mgongo iliyomfanya akahangaika kwa sekunde kadhaa na hatimaye akapoteza fahamu zake. Nicholas alizama ndani ya gari lake na kuanza kupiga steering kwa nguvu kweli kweli, alikuwa anapiga ngumi. Kioo cha gari kiligongwa na alishusha pumzi, akashusha hasira zake kisha akakifungua. Nicholas alitoa kibunda cha pesa. Adhabu ziendelee, nataka nitakapokuja kwa mara nyingine nimkute vibaya zaidi ya alivyo sasa hivi. Limeisha hilo tajiri yangu. Nicholas alifunga kioo na gari yake akaondoka. Dokta aliita Ali ambaye alikuwa akimfuata Nicholas nyuma nyuma na kutoa miwani yake. Alitabasamu alipokuwa amemfikia na baadaye akaonekanika akiwa yuko ndani ya chumba hicho alicho Kauthar. Alia aliita Kauthar baada ya kumuona alipokuwa akifungua macho yake. Alia alifunga pochi yake baada ya kumuibia Kauthar cheni yake. Tafadhali nitoe hapa, nataka kwenda nyumbani. Nyumbani? Yaani umemuua anti yake na Nicholas bado umemsingizia babangu kwamba yeye ndio muuaji na unasema nikutoe hapa. Kauthar, kama una hata chembe ya ubinadamu uliobaki ndani yako, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa unayopaswa kukaa kuliko jela ulioikimbia. Lakini na hapa sijamuua anti, kama ambavyo hujamsingizia baba, si ndio? Kila mtu alikuona ukiwa na kisu, utasemaje kwamba hujamuua? Nani kamuua sani mimi? Ah, au ni Nicholas? Hapana. Sasa unavyosema hujamuua anti ni mwenda wazimu hadi ajue mwenyewe. Mimi sijui kitu gani ambacho kilitokea Alia. Niamini mimi ndugu yangu sija. Sogea huko, usinishike muuaji wewe. Alia akamsukuma Kauthar aliyekuwa amedondoka chini. Siwezi kusaidia muuaji mimi. And nataka nikwambie tu utaishi hapa milele ili ulipie makosa yako. Alia alitoka na kelele za Kauthar zilikuwa zimesikika za kutosha akiomba msaada. Ana alama kwenye bega lake la kulia, ifanye alama hiyo itoke mwilini mwake. Na kila siku anatakiwa apate mateso hadi ashindwe kulala. Alimeisha hilo bosi wangu. Nafanya vile mnavyotaka, alijibu dokta hospitali ya vichaa jina Kapuni. Kauthar alikuwa ameanza kupokea mateso mfululizo. Hata alipokuwa amediriki kulala alimwagiwa maji ya baridi na muda mwingine alifungiwa na panya sehemu moja. Tafadhali, nina njaa, aliomba Kauthar siku moja na aliishia tu kuchekwa. Oh, poor girl. Kwa nini sasa ukacheza na matajiri? Mimi sikufanyii hivi kwa kupenda, nalipwa tena hela nyingi tu na Nicholas. Naomba chakula tafadhali, siwezi kuvumilia tena, nakufa mimi, nitakufa, aliomba Kauthar kwa uchungu sana. Sawa, mimi sina roho mbaya hiyo. Hivyo nitakupa chakula lakini huwezi kula kama malkia hapa, kila kitu unatakiwa ukipate kwa mateso. Kauthar alitolewa nje ambako alifanikiwa kuliona jua baada ya siku 5 kupita akiwa ndani tu. Hapa kuna nyama iliyoiva, ila wewe unataka na yule pale mbwa pale anataka. Sasa mwenye nguvu kati yenu ndo ambaye atakula. Kauthar alitazama na kumeza mate. Dokta alitupa ile nyama mbele ya Kauthar aliyeachiwa aifuate huku mbwa naye akiwa ameachiliwa. Ulikuwa ni mparangano mkali sana baina yake na mbwa kugombea nyama ile, ila alishia tu kuumizwa na hakuambulia chochote kile. Oh, inaumiza, umekosa sasa itakuwaje? Ila usijali, kesho itakubidi uongeze juhudi. Mrudishe ndani, alitoa amri hiyo daktari, na Kauthar alifuata kiulizwa na kurudishwa ndani akiwa na maumivu makali sana. Wakati yake akiwa anaugulia maumivu hayo, huku Alia alitambulishwa rasmi katika familia ya Madam Rose kama mjukuu wake aliyekuwa amepotea na mama yake kwa miaka mingi sana, huku Miss Malia akiwa ni mwanamke aliyemlea kama mwanae. Majibu ya DNA yalionyesha kama vithibitisho na Madam Rose kwa taarifa ya sasa hivi Alia alikuwa ni mmoja kati ya mjukuu aliyezaliwa katika familia za mabilioni duniani. Unaona kila kitu kimeenda vizuri sana, yani mipango yetu imetiki. Ndio mama, hakuna atakayefahamu kwamba ni nywele za Kauthari na damu ya Lozi ndio ambavyo zilikuwa zimefanywa vipimo. Au cheni hapa ilikuwa ya Kauthari, na cha muhimu ni kwamba zaidi ni kwamba alama hii hapa ya kuzaliwa ninayo mwenyewe tu. Kauthari amebaki na kovu kubwa sana la moto. Cheers kwa ajili yetu. Cheers kwa ajili ya kifo cha Kauthari, kwa sababu kesho tu hatakuwa tena duniani. Ndani ya pati hiyo Nicholas alikuwa pembeni kabisa amesimama huku anakunywa pombe, na hakuna tukio jingine lilikuwa liko katika ufahamu wake wa akili isipokuwa kisu alichomkuta nacho Kauthari, huku mwili wa anti yake ukiwa chini. Dr. Alex alizidi kupiga namba yake na majibu mara zote ilikuwa ni namba haipatikani. Kwa nini? Na sasa niko huku nchi za nje na mpataje Kauthari? Napaswa kukaa kwa mwaka mmoja kumalizia elimu yangu ya surgery. Kauthari atakuwa salama kweli? Upande mwingine wa simulizi. Jana ukula Kauthari kwa sababu ulikuwa dhaifu, hakikisha kwamba leo haui dhaifu ili uweze kula. Kama utapitisha na leo bila kula, siwezi kugaranti kama utaona siku ya kesho. Daktari alimwambia hivyo Kauthari na alirusha ile nyama kama alivyokuwa amefanya jana na kumpa ishara mtu aliyekuwa amemshika mbwa. Alimchoma mbwa sindano ambayo ingemfanya awe na sumu kali na kupandisha kichaa. Kauthari alifikia ile nyama wa kwanza na alitabasamu, ila alipotaka kuila tu ghafla alikumbana na kucha za yule mbwa mkononi mwake na alianza kumng'ata huku akiwa anamlalua nguo zake. Jani mtu ananiumiza, Kauthari alikuwa ameomba, ila hakukuwa na msaada kutoka kwa yeyote yule zaidi ya vicheko na watu wakiwa wanafurahia show. Ghafla ulisikika mlio wa bunduki na mbwa yule akadondoka chini huku damu zikimwagika. Huku damu zikimwagikia Kauthari kwani alifumuliwa mgongo. Inachekesha eh? Akaulizwa dokta na Nicholas aliyekuwa amefika muda ule. Hapana tajiri yangu, zilisikika risasi tatu mfululizo na zote zilimpata yeye mwenyewe kwenye mguu mmoja, ila sehemu tofauti tofauti. Ah, dokta alipiga kelele kama kichaa kwa maumivu. Mpambe wake alitaka kujigusa na silaha yake na yeye pia aliwahiwa ya mkono. Kuna mwingine anataka labda? Akauliza Nicholas na wote wakarudi nyuma. Nicholas alimfuata Kauthari ambaye alibaki na kipande chake cha nyama mkononi kilichokuwa hakijaiva vizuri na mikwaruzo kila mahali, huku akiwa amechafuka damu, ila bado sura yake ya huzuni pamoja na macho yake yaliweza kuonekana. Nicholas aliinama na kumtoa kile kipande cha nyama mkononi mwake, kisha akamshika mkono na kuanza kumburuta. Nicholas, unaniumiza, alizungumza Kauthari akijaribu kumzuia Nicholas, ila ilishindikana. Aliburutwa hadi karibu na getini. Simama, alisema Nicholas akimgeukia. Kauthari akajaribu kusimama, ila aliishia kudondoka tu chini kutokana na majeraha aliyokuwa nayo iliyosababishwa na yule mbwa. Simama au nitakuburuza kwenye haya makokoto hadi ufike kwenye gari. Kauthari alijaribu kwa mara nyingine tena na mara hii aliishia kuzimia tu kwenye kifua cha Nicholas. Nicholas aliweka silaha yake kibindoni kisha akambeba Kauthari na kwenda kumtupia ndani ya gari. Alifika baada ya dakika kadhaa akiwa amejisiliba siliba na alikuwa ameshangaa namna jinsi kulivyo. Kumetokea nini hapa? Eh? Kumetokea nini? Akauliza tena Alia kwa mara nyingine tena. Aliguna mlinzi na Alia alimfuata. Niambie kuna nini? Alia alihadithiwa kila kitu na alibaki akiwa mdomo wazi. Unasema nini wewe? Hivyo ndivyo ilivyokuwa madam, na dokta alikataa taarifa hizi zisifike hata polisi. Yuko wapi dokta? Ofisini kwake anatibiwa. Alia alikimbilia ofisini huku akiwa anawapita wafanya usafi waliokuwa wakisafisha damu zile. Alifika ofisini na kumkuta daktari akiwa analia kwa maumivu makubwa sana. Imekuwaje? Sitaki kukuona hapa. Ondoka shetani mkubwa wewe. Kwa sababu ya hivyo vipesa vyako leo hii nimepoteza mguu wangu. Mguu wangu. Nicholas ndio kukufanyia hivi. Nimekwambia ondoka hapa. Alia aliondoka kwa uoga na alikuwa amehisi kama vile amepata ukichaa hivi. Jamani, ni mauzauza gani haya? Kwa nini jamani hafi? Alalamika Alia na kumpigia mamake ambaye muda huo alikuwa yuko ndani ya jakuzi na kinywaji chake pembeni. Nani huyu tena muda huu? Alijiuliza na kuchukua simu yake. Hello Alia. Mama, huwezi kuamini. Kauthar yuko hai. Kivipi? Akauliza mama Alia. Nilikuwa nimelipa kila kitu, kila kitu mama kwa huyu dokta ili amuue, na leo nikutane na maiti yake tu hapa, lakini imekuwa tofauti kabisa. Nicholas amekuja kumchukua. Nicholas tena? Akauliza Miss Maria. Jana nimechoka mama. Alia, mimi naona kama vile unahangaika tu na Kauthari badala ya Nicholas. Hebu achana na huyo Kauthari kwanza kwa sasa hivi, utafanya Madam Rosie aanze kukushuku tayari. Ah mama, siwezi kutulia. Tulia Alia, au utapoteza kila kitu kuanzia wasifu ulionao sasa hivi hadi huyo Nicholas. Alisema hivyo Miss Maria na kukata simu yake. Mama, Mama, alipiga kelele Alia na kupiga viatu vyake chini kwa hasira. Upande wa pili wa simulizi, tunahitaji tumchome sindano ya tetanasi ili kuzuia haina haja, alijibu Nicholas, na Kauthar alimtazama kwa mshangao. Nini? Akauliza Kauthar kwa mshangao. Lakini vipi kama mbwa aliyemuuma akawa na kichaa au yeye mwenyewe ni kichaa hapo alipo? Haina haja ya kumpa dawa. Kauthar alishindwa kusema neno zaidi ya mdomo wake tu kwa wazi. Sawa kama ndio hivyo unavyotaka, alijibu dokta na kukusanya vifaa vyake akiondoka. Alimtazama Kauthar na kusikitika tu. Kwa nini umenileta hapa kama unichukia mimi namna hiyo? Aliuliza Kauthar. Nicholas aliondoka kimya kimya bila hata kumjibu chochote kile. Upande mwingine wa simulizi, Alia, njoo hapa mjukuu wangu. Alia alimfuata Madam Rose na kuketi kwenye sofa la kifahari. Madam Rose alimkabidhi faili lenye mikataba ndani. Nini bibi? Aliuliza Alia huku akiwa anafungua. Nimehamisha 10% ya hisa zangu na taka ziwe zako. Bibi, asante. Ila haitokuwa hivyo kirahisi Alia. Unamaanisha nini? Akauliza Alia. Unapaswa kufanya kazi katika kampuni kama director wa kitengo cha designer na kutoa product mpya ambayo itavutia watu. Alitabasamu Alia na kumwambia, nitakufurahisha bibi. Yaani hutaamini kwa namna jinsi nitakavyokuwa nimekushangaza. Na kuamini ndio maana nikakupa kazi hapa. Sasa hii kazi utaifanya katika kampuni ya Nicholas Design. Tuna ushirikiano naye, kama ukianza vizuri pale utakuja ndani ya kampuni yangu. Nicholas Design? Akauliza Alia. Na kama utafanya kazi vizuri sana naweza kukuozesha kwake pia. What? Yes. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Mama, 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 listen. Alia alifunga chumba cha mama yake na kutupa lile faili pale mbele. Ni nini? Hicho kizee kinanipa 10% ya hisa zake ndani ya kampuni yake. Nini? Subiri, tayari na cheo cha director design katika kampuni ya Nicholas. Ushaanza tena. Namaanisha Madam Rose ana hisa kwenye kampuni ya Nicholas na ananitaka mimi niende pale kama mwakilishi wake. Nini? Huoni hiyo ni hatari? Kuna hatari gani mama? Kama Madam Rose atafahamu mlikuwa mkifahamiana kabla ya hapo itakuwaje? Kwa nini itakuwaje? Akauliza Alia. Mama, shida yako wewe ni mwoga sana na utakufa maskini kwa uoga wako nakwambia. Ni sawa, ila kunguru mwoga huficha mbawa zake, alijibu Miss Maria. Usichokijua ni kwamba Madam Rose anataka kuniozesha mimi kwa Nicholas. What? Sasa kunguru mwoga, endelea tu kuficha mbawa zako, sawa? Alia akaondoka na kumwacha mama yake. Anataka kumwozesha Alia kwa Nicholas kivipi yani? Upande mwingine wa simulizi, Nicholas alirejea usiku na kuwasha taa chumba alichokuwepo Kauthar. Kauthar aligeuka upande mwingine na alikuwa akilia tu. Nicholas alimsogelea na kutupa mfuko ambao ulikuwa na chipsi kavu kitandani. Kauthar alijifuta machozi yake na kainuka huku akiwa anafungua mfuko alioletewa. Naweza kupata maji? Akauliza kwa sauti ndogo na yenye kilio ndani yake. Hamna, alijibu Nicholas na kuketi. Kauthar akatazama mikono yake namna jinsi ilivyokuwa na damdamu, ila aliona ni sawa tu. Alianza kujichotea chipsi zake kavu na kuanza kutafuna taratibu sana. Alifanya hivyo kwa chips kama 5 tu kabla ya Nicholas kumnyang'anya mfuko ule. Kuna nini? Akauliza Kauthar, na Nicholas akafungua dirisha na kumwaga zile chips. Nicholas aliita Kauthar alikuwa anamfuata na kutaka kuparangana naye, ila aliishia kusukumwa na Nicholas. Alijigonga kwenye tendegu la kitanda na kuanza kutoka damu. Kila siku ya maisha yako hapa duniani itakuwa ni chungu sana, niamini mimi Kauthar. Utalipia kifo cha anti yangu. Nimekwambia Nicholas, sijamuua mimi. Kisu kilikuwa kikifanya nini kwenye mikono yako? Nilikitoa ili kumsaidia Nicholas. Unaweza kudhania kwamba mimi ni muuaji? Umenifahamu kwa zaidi ya miaka 10 toka tukiwa tuko advance Nicholas. Unafikiri naweza kufanya hivyo mimi? Ndio mtu ambaye ameweza kumtoa babake kama sadaka mahakamani, atashindwa kufanya nini kwenye hii dunia? You don't trust me. Hujawahi kuniamini Nicholas hata mara moja, na sasa hivi unanifikiria kwamba mimi ni kama muuaji. Sina haja ya kukufikiria kwa sababu wewe ni muuaji kweli. Nicholas aliondoka na kumwacha Kauthar pale ndani. Kauthar akabaki akilia tu ndani ya chumba kile alichokuwa amefungiwa na kilikuwa ni cha tofauti kabisa na nyumbani kwao. Nicholas alikuwa akirusharusha mateke yake huku na kule. Kwa nini ukafanya hivyo Kauthar? Kwa nini ukaniulia anti yangu? Kwa nini kila ninapojaribu kukupenda unanionyesha ya kwamba wewe sio mwanamke sahihi? Msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu ya 5, nikimaanisha kwamba usikose kuwa nami katika sehemu ya 6 tupate kujua nini itakuwa ni mwisho wa Kauthar pamoja na Nicholas, ili hali Alia anakula zake 5 bora kule kwa bibi yake na Kauthar. Sawa. Na ameambiwa kwamba akafanye design kule kwenye kampuni ya Nicholas ili mwisho wa siku aweze kupewa zile 10% lakini kupandishwa vyeo, lakini hiyo haitoshi, kuozeshwa na Nicholas pia. Je, yule bibi mtu atakuja kushtuka na kujua kwamba sio mjukuu wake au itakuwaje? Usikose hapo katika sehemu ya 6 tutakuwa na majibu ya baadhi ya maswali, lakini tutakapofika mwisho sehemu ya 10 Tutakuwa na majibu ya maswali yote, hivyo baki na mimi mpaka mwisho. Sehemu ya 10 ya Moyo Mweusi. Tunaendelea na simulizi yetu msikilizaji. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi Moyo Mweusi, The Black Heart. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Nicholas alikuwa anaendelea kumlaumu sana Kauthari kwa nani alimuulia anti yake. Nimekwambia Nicholas, sijaua mimi, sijamuua mimi. Kisa kanafanya nini sasa mikononi mwako? Nilitoa ili kumsaidia Nicholas. Unawezaje kudhania kwamba mimi ni muuaji? Umenifahamu kwa zaidi ya miaka 10 toka tukiwa advance Nicholas. Unafikiria naweza kufanya hivyo? Ndio mtu ambaye ameweza kumtoa babake kama sadaka mahakamani atashindwa kufanya nini kwenye hii dunia? You don't trust me. Hujawahi kuniamini Nicholas hata mara moja, na sasa hivi unafikiria kama mimi kama muuaji. Sina haja ya kufikiria kwa sababu wewe ni muuaji kweli. Nicholas alikuwa ameondoka na kumwacha Kauthari pale pale ndani. Kauthari akabaki akilia tu ndani ya chumba kile alichofungiwa na kilikuwa ni cha tofauti kabisa na nyumbani kwao. Nicholas alikuwa akirusharusha mateke yake huku na kule. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini ukafanya hivyo Kauthari? Kwa nini ukaniulia anti yangu? Kwa nini kila ninapojaribu kukupenda unanionyesha kuwa wewe sio mwanamke sahihi? Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, twende katika sehemu ya 6 tuone mambo yaliendaje. Upande wa Alia alikuwa anapambana kuendelea kuwa mjukuu wa Birozi, lakini pia alikuwa ameambiwa kwamba akawe kama director mwakilishi kwenye kampuni ya Nicholas. Wakati alikuwa amepewa ahadi ya kupewa 10% za Bi Rose kwenye kampuni yake. Hebu tuone ilivyokuwa msikilizaji. Mwisho wake ulikuwa nini? Salima Rashid Ramadhani, Sali Rashid napenda kujiita hivyo, director wenu Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji. Utalipia ile Kauthari na kuapia kwamba utanichukia daima. Alikula kiapo hicho Nicholas. Kauthari alala na njaa na hadi palipokucha alianza kujisikia vibaya kwa kutapika. Nicholas alifungua mlango na hakuwa amekuja na chochote kile isipokuwa mkate mkavu. Alimtupia pale chini alipokuwa akitapika. Kauthari aliketi huko akiwa anaegemea kitanda kile kidogo cha chuma na kupumzisha kichwa chake. Utakula au niondoke nao? Alimuuliza Kauthari ambaye hakumjibu kitu. Utakula? Nicholas, tafadhali hebu niache, alisema Kauthari na kumtizama Nicholas kwa uchovu na kuchoka. Nicholas aliinama na kuchukua ule mkate kisha akaufungua na kutoa slice moja, akamkamata Kauthari shingoni na kumfosi kula ule mkate kwa kumkaba. Kauthari aliparangana naye na mwishowe alimeza tu. Utachagua wewe kula mwenyewe kwa kupenda au ni kufosi, ila utakula tu huu mkate Kauthari. Kauthari alitapika ule mkate sekunde zile zile. Unatapika? Utaula. Alirudia kauli yake Nicholas na kumkamata mkono Kauthari akitaka kumlisha kwa mara nyingine tena, ila alishia tu kuzimia kabisa baada ya uvarangati la sekunde kadhaa. Unaigiza eh? Unaigiza? Akauliza Nicholas, na alivyomgusa aligundua kabisa huyu hayuko naye tena. Kauthari, Kauthari, alimuita na kuanza kumpima kama anapumua. Upande mwingine wa simulizi, bado hujampata? Aliuliza Dr. Alex ambaye alikuwa amempa mtu aweze kufuatilia taarifa za Kauthari. Alikuwa amemlipa huyo mtu. Bado Dr. Alex. Hata huyu mumewe Nicholas uliyeniambia kwamba ni ukogo tu ofisini, akitoka ni ofisini na kwake hana mambo mengi. Na vipi kuhusu ndani kwake, ulishawahi kuingia? Akauliza Dr. Alex. Ndani kwake? Naingiaje huko Dr. Alex? Kuna uwezekano akawa amemfungia chumbani. Jitahidi sana kutafuta namna ya kuweza kuingia ndani kwake. Kagua vyumba vyote kwa umakini. Mtihani lakini Dr. Alex yu. Hakuna mtihani wote kwa sababu umesema muda mwingi anakaa ofisini, sasa kuna mtihani gani hapo? Akauliza Dr. Alex. Sawa, nimekuelewa. Upande mwingine wa simulizi, Dr. alimaliza kumtundikia Kauthari drip. Imekuwaje? Ana siku ngapi ya leo hajala? Alimuuliza Nicholas. Sifahamu. Ukiachana na njaa alionayo, nadhani pia vidonda hivi vya mbwa. Mchome sindano ya tetanus. Kuna nini, mbona umeguna? Yamesha zidi masaa 24 Nicholas. Na nilikwambia kabisa ya kwamba alipaswa kupata sindano kwa haraka sana, kwani mbwa aliyemng'ata alikuwa na kichaa kikali sana. Unamaanisha sasa yaani kwamba ameshakuwa kichaa kweli kweli? Na mchoma tu, lakini lazima nataka ujue kama tumechelewa. Kivipi sasa? Akauliza Nicholas akiwa anamsogelea Kauthari pale alipokuwa amelazwa. Siwezi kuelezea, ila nataka utambue atahitaji check up za mara kwa mara Nicholas. Alishangaa Nicholas na kumshika Kauthari kichwa chake akampima kama alikuwa na homa. Mbona na homa? Nilikwambia Nicholas, hadi kutapika ni kwamba hali yake tayari sio nzuri. Nicholas alitoa pumzi nzito nje na kumuuliza, ni mlete hospitali? Hapana, atakuwa sawa tu akiwa hapa. Ila check up za mara kwa mara zitamsaidia. Nimekuelewa. Kesho nitahakikisha kwamba umekuja. Chukua na maji, zingatia ni vitu vya msingi sana maana. Chakula na maji zingatia ni vitu vya msingi sana vitamsaidia kurecover kwa haraka.
Kuna vyakula maalum labda vinatakiwa? Ya. Naweza kukuandikia hapa vyakula ambavyo vitamfanya apate nguvu kwa haraka. Daktari alivuta karatasi na kuandika kisha akampatia. Dr. Samani, unaweza kubaki hapa hapa nikamletee chakula cha? Ndio, wewe nenda tu. Alijibu daktari na Nicholas akaondoka. Unaweza kufungua macho. Unaweza kufungua macho. Alimwambia hivyo Kauthar alikuwa amefumbua macho yake. Vipi, unajisikiaje? Asante daktari, asante sana. Alijibu Kauthar akiwa na lengwa lengwa na machozi. Usijali, binadamu tunapaswa kusaidiana. Ndio maana nilikuwa nimekupa kidonge cha kutapika. Najua Nicholas atanipigia tu simu na kunileta hapa, hivyo ningepata wasaa kuja kukuchoma sindano ya tetanus. Nashukuru sana kwa sababu kama sio hivyo wewe ningefia tu humo ndani. Nicholas amekuwa na waajabu sana tangu kifo cha anti yake. Najua na ameathirika pia kisaikolojia. Ukimwona hivi utazani kwamba yuko sawa, ila matendo yake ya kinyama yanaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani anahitaji msaada. Ameathirika kisaikolojia, unamaanisha nini? Kinachomsaidia hapa asifanye matendo ya kinyama zaidi ni kwa kuwa tu kuna muda akili yake inazidiwa na nafasi ya huruma iliyoko ndani yake. Nawezaje kumsaidia? Hapana, kwa sasa hivi wewe ndiye ambaye unahitaji msaada Kauthar. Hauna hali nzuri kabisa. Lakini dokta, na kuahidi ukipona tutaanza mara moja matibabu ya Nicholas. Sawa. Upande mwingine wa simulizi, unafanya nini? Aliuliza Miss Maria baada ya kumkuta Ali akiwa anabandua bandua vitu vya Kauthar. Kile cheti cha Kauthar kiko wapi? Cheti cha nini? Akauliza Miss Maria. Cha chuo. Unajua yeye pekee ndo ambaye alikuwa amepata GPA ya juu sana. Unataka kufanya nini tena na hicho cheti? Mama, naenda kuwa director, unataka nipeleke hichi cheti changu kibovu ili wanicheke? Lazima nichukue cheti cha Kauthar, jina la mwanzo tu na kuweka picha yangu. Wow, hichi hapa nimekipata. Alizungumza Alia akachukua kile cheti na kuondoka zake. Yaani nimezaa mtoto bure kabisa yani. Kila kitu Kauthar amekuzidi. Hata hivyo ni sawa tu kwa sababu Hussein sio babako. Upande mwingine wa simulizi, Nicholas usiku mzima hakulala kabisa, alikuwa anahangaika kumhudumia Kauthar ambaye kuna saa homa ilikuwa inapanda na kumfanya achemke kweli kweli. Muda mwingine homa ilikuwa inashuka na alikuwa anahitaji mashuka zaidi. Hadi jua lilipokuwa limechomoza, Nicholas hakuwa amefumba macho yake kabisa yani. Kauthar alijigeuzia upande aliopo Nicholas na kufumbua macho yake. Baada ya kukutana na macho makali ya Nicholas, aliinuka na kukaa vizuri. Za asubuhi, alimsalimia Nicholas ambaye hakumjibu chochote zaidi ya kuondoka na kumwacha pale. Alihema tu na kutoka kitandani akiwa anaelekea mlangoni, ila alipokuwa amevuta aligundua kwamba umefungwa kwa nje. Aligonga mlango. Nicholas, anahitaji kwenda chooni. Mlango ulifunguliwa na Kauthar alitoka akatizama mazingira ni ya nyumba gani alipo. Huku ni wapi? Mimi na wewe hatuna mazoea hayo hadi uanze kuniuliza uliza huku ni wapi. Alijibu Nicholas na Kauthar alifunga mdomo wake kwa kujua bado kanuniwa, asiendelee kujiongelesha tu, ajiongelesha bure. Aliingia uani na kuwasha maji kwenye bomba akayaruhusu kumwagika kwenye ndoo. Halo Drogba. Ya nimepima mpaka nimepima tena isa, yani nimepima mpaka nimepima tena, yani hichi kisu kina vidole pekee tu vya baba yake na Kauthar. Sawa, lakini bosi samahani. Kwa nini unamtafuta muuaji ikiwa Kauthar ndo unasema kwamba ulimuona? Nataka ushahidi wa kumweka yeye gerezani kwa sababu kadri ninavyokuwa namuona machoni pangu ndio ninavyokuwa naona dhambi kabisa ya kuua mtu ikiwa nanyemelea kabisa. Yaani ananitafuta kwa kasi sana. Lakini kwa nini usimwache aendelee tu na maisha yake kwa sababu tayari babake yuko jela na analipia? Hakuna baba atakayelipia kwa dhambi za mwanae wala mwana atakayelipia kwa dhambi za babake. Haya, alijibu Drogba na kukata simu. Nicholas alienda kugonga mlango. Unafanya nini muda wote? Utoka. Nicholas, nataka kuoga. Nani ambaye amekuambia uoge? Fungua mlango haraka sana utoke. Fanya haraka Kauthar. Aligonga kwa nguvu Nicholas na Kauthar alifungua mlango na kutoka akiwa ameshikilia nguo zake mkononi. Hupaswi kufanya chochote kile hadi nikwambie, umenisikia? Kwa hiyo hizi nguo nivae au niache? Kauthar alimuuliza Nicholas akiwa na hasira kweli kweli. Haya, kaoge. Alijibu Nicholas na kumshika mkono na kumsukumia alikotoka. Kauthar akiwa bafuni alitupa nguo zake chini kwa hasira. Li Nicholas limekuwa na roho mbaya sana hadi nalichukia mimi. Upande mwingine wa simulizi, mama aliita Ali akiwa ameshajiandaa tayari. Wow, umependeza sana mwanangu, hiyo cheni hiyo. Nimempatia mjukuu wangu. Kiukweli ni kwamba sitaki akose chochote kile katika hii dunia nikiwa bado niko hai. Alisema hilo Madam Rose na kumtengenezea mkufu wa almasi ambao ulikuwa shingoni mwa Alia. Nakupenda sana bibi yangu. Jamani, mnapendezana wenyewe hadi raha. Alizungumza kinafiki sana Miss Maria. Hadi kufanana pia. Alijibu Alia na kumuonyesha alama ambayo alikuwa nayo begani sawa sawa na ile aliyokuwa nayo Madam Rose.
Achana basi, nilishazungumza na bosi wa hiyo kampuni, hivyo leo natakiwa niende nikupeleke pale nikakutambulishe, akakutambulishe kwa wafanyakazi wenzako. I'm so excited kweli bibi. Wow, natumaini utanionyesha makubwa na utakuwa na hali ya kufanya kazi kama nilivyo mimi bibi yako. Upande wa Nicholas aliweka chakula pamoja na maji mezani. Usithubutu kufikiria kutoroka Kauthari, kwa sababu nafahamu mahali alipo babako. Mwache babangu, hahusiki na chochote kile. Okay, sasa kuwa na adabu. Nicholas alichukua koti lake na kuondoka. Akauliza Kauthari. Nicholas hakujibu la heri wala la shari zaidi ya kuondoka zake. Libaya, alisema hilo Kauthari na kufyoza zake tu. Ameniletea nini kwanza? Alisogeza hotpot na kuanza kufungua. Kulijaa maini matupu na alipokuwa amefungua hotpot ya pili ilikuwa na wali. Alicheka kwa tabasamu zake tu na kuinuka akienda kuchukua sahani ile ili ale. Alisukuma mlango na kugundua umefungwa. Nicholas, ndo nini lakini? Si umeshaniambia kwamba nisiondoke na nimeelewa. Sasa nikitaka maji au kujisaidia nafanyaje? Nicholas, najua bado hujaondoka. Nifungulie mlango bana. Nicholas aliita zaidi na Nicholas alifungua mlango. Usinifungie bana chumbani. We funga tu wa kutokea huko kama uniamini. Nicholas alimtupia ufunguo na kuondoka pasina kufunga mlango wote ule. Kauthari alipeleka ufunguo mlango wa kutokea na kuufunga kwa ndani. Alianza kuikagua ile nyumba namna ndani kulivyo. Alipokuwa amesikia magurudumu ya gari ilipokuwa inapotelea, alienda dirishani na kuchungulia. Alishangaa baada ya kuona miti mirefu tu iko nje. Alifungua pazia vizuri tena kwa ukubwa ili aweze kuona vizuri. Huko ni wapi? Nicholas kanileta wapi huko? Alikwenda kufungua mlango na mwenyewe kama ametoka nje atizame ni maajabu gani yale. Alijikuta akiwa katikati kama ya msitu asio hata uelewa. Alizunguka nyumba nzima ili aangalie ni pande zote za nyumba au ni pale mbele tu alipokuwa amesimama yeye. Mungu wangu, Nicholas. Aliweka mikono yake kichwani akiwa haamini mahali alipo. Halo? Halo? Aliita kwa sauti na sauti yake ikajirudia tu mwenyewe. Jamani, kuna yeyote huku? Sauti yake ilijirudia kwa mara nyingine tena. Huyu mpuuzi huku kuna tofauti na Milembe sasa. Kwa nini ananiweka huku kama wanyama? Ghafla tu alisikia mungurumo wa kitu cha kutisha sana. Mungu wangu, alipiga kelele Kauthar akarudi ndani na kwenda kujifungia mwenyewe. Wakati huo Nicholas alikuwa yuko ndani ya gari akielekea ofisini kwa mbio kidogo baada ya kupewa taarifa ya kwamba Madam Rose amefika ofisini kwake. Upande mwingine wa simulizi. Vipi, umempata? Akauliza Dr. Alex. Hapana, nimesearch nyumba nzima hayupo hata saini ya kwamba alikuwepo hapa kwa siku mbili tatu hizi hamna. Yaani hamna dalili kabisa. Oh Mungu wangu. Nicholas atoka amempeleka wapi? Nitazidi tu kumtafuta Dr. Alex, kuwa na amani, bado naendelea kufanya kazi yangu. Na kuamini, ila naomba ufanye haraka sana basi kidogo. Usijali Dr. Alex. Upande mwingine wa simulizi. Alia aliita Nicholas akimshangaa kwa namna jinsi alivyokuwa, kwani hajaonana naye muda mrefu tangu siku ya hukumu. Nimekuja na bibi yangu hapa. Bibi yako? Ndio, usiniambie kwamba ufahamu kwamba Madam Rose ni bibi yangu. Madam Rose bibi yako? Akauliza Nicholas akishangaa na kuweka mikono yake mfukoni kabisa. Hujawahi kutizama TV hizi wiki mbili tatu hizi? Kiukweli hapana. Madam Rose ni bibi yangu. Miss Maria aliniokota na kunilea tu, kwa hiyo hata Hussein pia sio babangu. Miss Maria sio mamako. Mamangu alipata ajali ya meli alipokuwa na bibi yangu na alipoteza kumbukumbu zake zote, hivyo nimekuja kugundua juzi tu hapa. Nicholas akamtizama na aliona alama kwenye bega lake la kulia kama ilivyokuwa kwa Kauthari. Alimtizama tu na hakuuliza chochote kile. Alimtizama tu na hakuuliza chochote kile. Ah, hii ni alama ya kuzaliwa ya Kauthari. Nilipenda nikaenda kuichora tattoo. Alijibu Nicholas kwa mguguno tu. Okay, twende ofisini, nadhani bibi yako atakuwa ameshafika tayari. Ndio, nipo naye ofisini, mimi nilikuwa naenda tu uani. Basi sawa, nenda. Oh. No, nitawachelewesha tu. Wewe twende, nitakuja tu kwa muda mwingine hapa. Sawa, alijibu Nicholas na Alia alishusha pumzi ndefu. At least Nicholas hajaniwekea mashaka yote yale. Ndio maana nilijifanya nataka kwenda uani, ila nia yangu ilikuwa ni kuonana na Nicholas kabla hajaenda kuonana na Madam Rose, na sasa hilo limetimia. Limebaki moja tu, kusikiliza mazungumzo yao ili yasije kumfanya Madam Rose kunitilia mashaka. Alikuwa ni maneno mengi ya Alia aliyejizungumzisha mwenyewe tu moyoni. Madam Rose aliita Nicholas na kwenda kumpatia mkono. Jamani, mbona umezidi kung'aa hivyo Nicholas? Ah, madam, acha masiala yako bana. Kiukweli ningelikuwa katika umri wa Alia hivyo nisingeruhusu kukosa ise. Alisema hilo Madam Rose na Nicholas alitabasamu. Karibu bosi wangu. Acha basi, wewe ndo bosi hapa, usisahau lakini. Anafahamu, ila kama sio wewe uliyenishika mkono kipindi cha nyuma na kuniamini basi nisingelikuwa hapa nilipo. Nilikuwa na kijana mwenye ndoto kubwa sana. Nisingeacha ndoto zako zipotee na mimi, niamini mimi. Sitaacha kutoa shukrani zangu kwa Madam Rose. Na hizo shukrani zako sasa nataka uzitoe kwa mjukuu wangu, anaitwa Alia. Ni mjukuu wangu mpendwa na wa pekee kabisa, sina mwingine ila yetu. Alia alitoa mkono wake akampatia Nicholas ishara ya kuwa hamfahamu. Nicholas akaupokea ule mkono. Nimefurahi kufahamu Nicholas. Asante. Nicholas mjukuu wangu amesoma designer na kwa hisia nilizonazo nadhani kwamba anafaa kuwa director upande wa fashion kama ile offer uliokuwa umenipa bado ipo. Ipo Madam Rose. Kile kitu kingebaki tu pale milele. Nashukuru sana. Sasa nimekuletea mrembo, usije sema kwamba unazeeka mwenyewe. Alicheka tu Nicholas. Unakionaje lakini chombo hicho, si ndio? Aliuliza Madam Rose. Ah, bibi acha bana. Kuna tabu gani kama nikiongea na mkwe wangu jamani? Yaani hapo black and white nawaambia, vijukuu vitanoga hatari. Aliongea Madam Rose. Huyo mama naye. Chela sa mama bibi. Nicholas alibaki kimya tu na kusema lolote lile. Baadaye kidogo aliwaita wafanyakazi wake na kumtambulisha Alia kwa heshima kubwa sana. Watu walimpigia makofi wakimpongeza na Nicholas akaondoka. Aliita Alia na kumfuata na kuingiza mkono wake kwenye mkono uliokuwa ndani ya mfuko wa suruali. Vipi, tupate chakula? Nimezunguka sana leo nahisi njaa. Sawa twende. Alijibu Nicholas na waliondoka. Linda alifyonza na kwenda kukaa kwenye kiti chake. Alipiga simu kwa Kauthar na bado jibu likabaki lile haipatikani. Kwa nini? Akajiuliza Linda, na sasa alishapita zaidi ya miezi miwili na alijaribu sana kwa mara nyingi sana kupiga simu ila majibu yalikuwa ni yale yale. Nicholas alipita akiwa na Alia na walionekana kwa sasa hivi wana ukaribu sana. Nicholas alikuwa ni mwenye furaha sana hadi wafanyakazi wake wana uhakika ya kuwa wako kwenye mahusiano. Ila Alia unachekeshaga sana. No, ilikuwa kweli niko au kwa utani eti. Haya bana, nimekuelewa. Unataka kula nini leo? Akauliza Nicholas akiwa anamvutia kiti Alia. Makaroni. Yani nimehamisi hatari. Okay. Alijibu Nicholas na muda huo huo alikuja mhudumu. Wakati akiendelea, Kauthar alikuwa ameketi kwenye pembe ya dirisha akiwa anatazama miti ambayo ilikuwa imezunguka nyumba ile aliyokuwa anaishi kwa sasa. Hakuwa na furaha tena wala hata nuru ya usoni mwake haikuwepo. Alikuwa ni mpweke na alikuwa ameshaanza kuzoea hali ile ya upweke. Nicholas alikuja mara chache chache sana tangu dokta amwambie ya kwamba kwa sasa hivi yuko salama. Alimkumbuka baba yake na maneno yake ya mwisho ya yeye kumshutumu baba yake ya kwamba alikuwa anahusika na mauaji ya anti alikuwa amezidi kumnyong'onyeza. Palifika usiku na alikuwa yuko pale pale nje akipigwa na baridi na sauti kali za wanyama zikisikika, ila alikuwa ameshazizoea. Hatimaye baada ya wiki mbili kupita, leo alisikia mungurumo wa gari na alikuwa na hakika ni Nicholas amekuja kumletea chakula na kuvitupia ndani ya friji kisha kuondoka kama kawaida yake. Nicholas alimulika na taa ya gari na wala hata kujigusa kabisa. Aliwasha full light na Kauthar hakujipepesa. Alizima taa zake kisha akawa ameshuka ndani ya gari na palikuwa na giza totoro. Alienda kuwasha taa na kuelekea ndani ya gari akabeba baadhi ya vyakula alivyokuwa amekuja navyo kwa ajili ya Kauthar. Alivipeleka ndani na alipomaliza aliwasha gari yake na kuondoka. Zilipita wiki nyingine mbili na akarudi tena usiku na kumkuta Kauthar akiwa yuko pale pale alipokuwa amemkuta mwanzo, ila safari hii alibadilisha tu style ya kukaa. Alishuka ndani ya gari na kwenda kuwasha taa kisha akamrudia. Una shida gani? Kwa nini unakaa gizani kila mara? Ondoka zako. Usubutu kuniambia mimi nini cha kufanya. Alisema hivyo Nicholas na kumkamata mkono akimbinya kwa nguvu. Kauthar aliinua macho yake tena kumtizama kisha akarudisha macho yake chini. Unapenda sana kuniumiza? Alimuuliza Nicholas alikuwa amemwachia mkono wake kisha akamkaba shingo yake. Bado hata sijaanza Kauthar, nitakuonyesha maana halisi ya machungu ulionipatia mimi hapa. Niamini mimi. Alimkamata mkono na kwenda kumtupia ndani ya gari kisha kaenda ndani na kuchomoa funguo akafunga lile jumba na kuondoka na Kauthar akimrudisha katika nyumba ya awali. Alimpeleka mkuku mkuku hadi jikoni ambako ndiko maiti ya anti yake ilipokuwa imetokea. Una pakumbuka hapa Kauthar? Hapa ndiko ambako uliondoa uhai wa anti yangu, ndugu yangu wa pekee ambaye alikuwa amebaki hapa duniani. Hivi nikwambie mara ngapi ya kwamba sijamuua anti yako mimi? Kile kisu kilikuwa kinafanya mikononi mwako. Nicholas, I told you, nilikitoa ili kumsaidia uhai wake, lakini naona sasa wema wangu umeniponza. Hapa ndani tulikuwa watu watatu tu, mimi, wewe na Alia. Kwa hiyo nataka kusema Alia ndo alimuua. Nikikwambia ndio utaamini? Aliuliza Kauthar na Nicholas akampiga kibao kisha akamsukuma. Alia alikuwa na mimi chumbani, usinione mimi ni mjinga. Kauthar alimtizama Nicholas na Nicholas alipandisha hasira kweli kweli.
Kwa nini usiniue tu ili tumalizane? Hauwezi kufa kabla hujapitia hichi ambacho nakipitia mimi Kauthar. Nitahakikisha kwamba maumivu yako yanakuwa makali zaidi ya haya ninayoyapitia mimi. Nicholas alimtemea mate Kauthar na kuondoka zake akimfungia ndani. Kauthar alitazama pale alipokuwa na alikumbuka ndipo alipokutana mwili wa anti ukiwa unatapatapa kwa kutaka kukata roho. Ningejua nisingeshika kile kisu. Ningejua nisingejaribu hata kukusaidia anti. Huruma yangu imepelekea babangu awe jela na nachukiwa na mwanaume wa maisha yangu. Upande mwingine wa simulizi. Mungu wangu, ulikuwa wapi mwanamke? Alikuwa Linda baada ya kumwona Kauthar asubuhi yake akiwa amekuja ofisini na Nicholas. Kauthar alimkumbatia Linda na Nicholas akaelekea ofisini kwake. Umepungua Kauthar, ulikuwa wapi? Na hii mikwaruzo hapa ni nini mwilini mwako? Linda, yani natamani hata kufa muda huu, lakini hata nikifa naona kabisa ni kwamba haitanifanya mimi kupumzika. Usiseme hivyo shoga yangu. Hebu njoo kwanza ukae. Nicholas alipiga simu ndani ya ofisi yake. Hello boss. Huyo binti niliyemleta leo hii hapa ni mfanya usafi, kazi yake ni kufanya usafi vyoo vyote vya wanaume na wanawake, korido pamoja na reception. Ndio boss. Aanze kazi sasa hivi. Alijibu Nicholas na kukata simu huku akiwa anamtizama Kauthar namna alivyokuwa anaongea kwa kulia. Pole sana kwa yanayokukumba, una haki ya kutamani kifo. Alafu wewe na Nicholas mmetokea wapi tena? Kivipi? Akauliza Kauthar, na kabla hajapewa jibu lolote lile aliitwa. Wewe ndo mgeni uliokuja na bosi Nicholas? Ndio. Basi njoo huku nikukabidhi majukumu yako. Baadaye alisema Kauthar na kuinuka akimwacha Linda. Na kwamba yeye na Nicholas bado hawajaachana. Kama ni hivyo, mbona Nicholas ametangaza uchumba na Alia? Au kuna kitu ambacho kinaendelea hapa na mimi sifahamu? Kauthar alifikishwa kwenye vyoo vya kiume. Utajitahidi uwe unaanza asubuhi na mapema sana kabla wateja hawajafika, na utaanza na vyoo vya kiume kwa sababu wageni wengi ni wa kiume. Unaongea vitu gani mbona sikuelewi? Wewe si ni Kauthar? Ndio ni mimi. Ndio bosi Nicholas amesema kwamba nikuelekeze maeneo yako ya kufanyia usafi na mimi ndo nakuelekeza hapa. Yaani mimi nifanye usafi chooni? Akauliza Kauthar kwa mshangao akiwa haamini kama Nicholas amefikia hatua hiyo kumfanyia namna hiyo. Yuko wapi Nicholas? Aliuliza Kauthar akiwa anataka kuonyesha mahali alipo. Wewe ni mfanya usafi tu hapa, unadhani kwamba una haki ya kwenda kumhoji bosi? Kauthar hakujibu alichokuwa anaambiwa. Aliingia hadi ndani ya ofisi ya Nicholas na alimkuta akiwa na wageni watatu. Nicholas alimtizama na mfanyakazi wake mmoja akajielezea. Bosi, nimemuonyesha eneo lake la kufanya usafi lakini amesema kwamba anahitaji kuonana na wewe. Unathubutije kuruhusu afanye usafi tena wa chooni aingie ndani ya ofisi yangu mimi? Samahani bosi, mtu haraka sana. Alifoka Nicholas na Kauthar alilamba tu lipsi zake akiweka mkono wake wa kushoto puani kwa kujizuia kulia. Aligeuka na kuondoka zake taratibu tu. Alipofika alisukuma na kulambwa kibao. Mpuuzi wewe, unadhani kwamba ni nani hadi utake kunikosesha kazi yangu mimi? Chunga adabu yako mshenzi wewe, na uanze kufanya usafi haraka sana. Haraka! Kauthar alitupiwa gloves pale chini na msimamizi wa ufanya usafi ofisini pale waliokuwa wanamuita Miranda, kisha akaondoka zake. Upande mwingine wa simulizi, mbona simuoni Kauthar? Alijiuliza Linda akiwa anaanza kutizama sehemu za wafanyakazi wanapokaa kwa designer, kwani anatambua Kauthar ni designer mzuri sana. Unaangalia nini? Alisikia sauti ya mtu nyuma yake na alivyokuwa amefyonza tu kitaratibu, kisha kamegeuka na tabasamu la kinafiki. Amna, alimjibu hivyo Alia na kurudi kwenye ofisi yake. Director Alia aliita Miranda na kumfuata. Unasemaje na wewe? Ulisema kama nitamuona mwanamke yeyote ambaye ana mnyemelea nyemelea bosi Nicholas, basi nikwambie. Yaani mara gani wewe ambaye anataka kufa? Ni mgeni amekuja leo tena mfanya usafi chooni. Acha ajisumbue tu. Nicholas hawezi kabisa kutembea na msafisha vyoo. Hebu kaniletee juisi isiwe ya baridi sana tafadhali. Alijibu Miranda na kutoa umbea wake pale. Muda wa kunywa chai ulifika na Linda bado alikuwa akijaribu kumtafuta shoga yake Kauthar. Kwani amepelekwa kitabu gani huyo, mbona simuoni kwenye designer? Linda aliitwa na Miranda. Abe, bosi amesema kwamba uende ofisini kwake. Haya, alijibu Linda na kwenda ofisini kwa Nicholas. Atakuwa yuko kwa Nicholas, huenda ameamua kukaa naye ofisi moja. Aliingia ndani. Kwa nini nakupigia simu pokee? Akauliza Nicholas. Ni muda wa chai bosi, kwa hiyo nilikuwa nimeenda hotelini. Kuna huu mkataba mpya hapa, nataka uchapishe na hapa uandike majina yangu kwa usahihi kabisa kwa sababu yamekosewa. Sawa, alijibu Linda na ambaye alikuwa anapepesa macho yake kumtafuta Kauthar. Hivi ninachokuambia unakisikia au unaendelea na yako ndani ya ofisi yangu?
Nimesikia bosi niandike majina yako kwa usahihi. Haya, shika. Linda alichukua na alizidi kutizama tizama tu ndani. Unataka nini? Sasa ni bosi, kwani Kauthar yuko wapi? Mbona nilimuona asubuhi? Nimechungulia kule kwa department ya designer sijamuona. Nicholas alimtazama Linda ambaye alikuwa amemeza tu mate yake na kugeuka tu taratibu kisha akaondoka zake. Au kuna kitu ambacho alikuwa ameleta kuondoka? Hapana, mbona nilikuwa nimemsikia Milanda akiwa anamwambia amfuate amuonyeshe eneo lake la kazi. Sasa ni wapi huko? Akaelekea hotelini kwa ajili ya kula chakula na alianza kutizama meza moja moja. Mbona sielewi? Au hajui kwamba ni muda wa chai? Alijiuliza Linda na kumuona Miranda. Wakati huo huo Nicholas alikuwa akimtizama tu namna jinsi alivyokuwa anahangaika. Alia alishatambua hilo na alimuuliza Nicholas, "Bibi, kwa nini mtazama Linda namna hiyo leo?" Hamna kitu, alijibu Nicholas. Usiniambie ya kwamba unaanza kumpenda tena Linda. Nicholas, nataka ukumbuke vizuri mimi na wewe ni wapenzi na tutaoana hivi karibuni. Sitaki kukumbusha kila saa ya kwamba mimi na wewe tuna mahusiano gani. Alijibu Nicholas tena kwa sura chachu na kavu, na Alia alitulia tu. Eti Kauthari umempeleka wapi? Kauthari ni nani? Yule mke wa. Na maanisha yule ambaye asubuhi nilikuwa nikiongea naye. Ah, yule mfanya usafi wa chooni. What? Mfanya usafi wa chooni? No, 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 no. Na maanisha yule binti ambaye ulisema bosi Nicholas amekuambia kwamba ukamuonyeshe sehemu yake ya kufanya usafi. Ndio, ni mfanya usafi wa chooni. Unanitania, si ndio? Hapana. Kwa nini nikutanie? Aliuliza Milanda, na Linda akawa amemkata jicho Nicholas la hasira, kisha akarudia pochi yake ya mezani na kuondoka akirudi kwenye kampuni. Kauthari aliita akiwa anaingia chooni na kumkuta Kauthari akiwa yuko anajiona kwenye kioo. Oh no, alisema hivyo machozi yakimtoka na kudondosha pochi yake huko akiwa anamfuata Kauthari ambaye alikuwa ameshaanza kulia baada ya kumuona tu. Oh Mungu wangu, nini hiki? Akauliza Linda huku akiwa na yeye alikuwa analia na ni vilio tu vikawa vinasikia huko chooni. Hiyo imezidi Kauthari, alisema Linda. Wakiwa wameshatulia sasa na Linda akiwa na Kauthari ofisini kwake, Nicholas ananichukia sana Linda. Kiukweli kuna muda natamani hata kama ningekuwa kweli na ile kansa niwe nimeshakufa tayari tu. Huenda anti yake asingekuwa amefariki na babangu asingekuwa jela. Mimi ninaamini kwamba kuwa na kufanya vibaya pia kumsingizia babako Kauthari. Wewe bado mdogo sana, unahitaji maisha mazuri. Hakuna maisha mazuri tena kwa upande wangu Linda. Maisha yangu ni mabaya zaidi hata ya babangu aliyoko jela. Aina kwa nini usije kuishi kwangu? Achana kabisa na hii kazi, na kwa mshahara wangu naweza kukulisha na kukuvisha pia Kauthari. Nicholas anataka kuniona nikiwa nateseka tu, wala hahitaji kingine chochote kile. Kama ukisema unisaidie utaingia matatizo pamoja na mimi, na sitaki kukuona ukiwa uko ndani ya matatizo Linda, kwa ajili yangu mimi. Oh kipenzi changu. Na Dr. Alex yuko wapi? Yule anaweza kukusaidia? Aliuliza Linda. Sitaki kuwa na mzigo wa yeyote yule Linda. Nimesharidhika na maisha yangu. Nitaendelea kuishi tu hivi hivi hadi siku ambayo nitatoweka duniani. Asijalizika na hili Kauthari. Nitaangalia namna ya kuweza kufanya. Twende kwanza tukale. Alisema hilo Linda na kumuinua. Na nguo hizi zitakutia aibu? Aliuliza Kauthari. Wewe mpumbavu nini? Unitia aibu nini mimi? Wewe ni rafiki yangu, hata kama ningelikuwa ni kichaa nisingemficha yote juu yako. Hatwende. Linda alimshika mkono na kuelekea kwenye hoteli. Wafanyakazi walikuwa wameshakaa na kunywa vifungua kinywa. Hapo Linda alikuwa ameingia na Kauthari akiwa amemshika mkono. Za asubuhi. Aliwasalimia wafanyakazi wenzake wote tena kwa sauti kubwa. Kauthari akabaki nyuma yake akiwa anatazama tu chini. Anaitwa Kauthari, ni rafiki yangu, yuko upande wa chooni kule, kwa hiyo msichafue sana. Mtampa kazi mlembo wetu. Alisema hilo Linda na watu wakacheka tu kisha wakamkaribisha. Karibu Kauthari. Kauthari alitikisa kichwa chake ishara ya asante. Haya, kaa hapa. Linda alivuta kiti na kumkalisha. Naenda kukuletea mtoli, najua unapenda sana, utaenjoy wewe. Asante Linda. Wakati huo Nicholas alikuwa yuko kwa nyuma na Alia ndo alikuwa anarudi kutoka kwa uani, hivyo hakumuona Kauthari kabisa. Mambo, naitwa Niki. Alijitambulisha kwa kutoa mkono wake na Kauthari aliitikia tu kwa kichwa. Linda alirudi na alipokuwa amemkuta alimfukuza. Wewe toka hapa. Kuna shida gani mimi nikizungumza na mgeni? Hatukutaki hapa, toka. Anaitwa nani huyo? Nicholas alikuwa amemuuliza Alia. Huyo ni Nick, yupo kwenye department yangu. Yaani ni malaya hatari. Yaani asione sketi mpya anayo. Sitaki kumuona kwenye kampuni yangu tena. Kwa nini? Akauliza Alia na Nicholas aliinuka kiacha hata kuendelea kula pale pale. Baby, aliita Alia kwa sauti kubwa sana ilikuwa imemfikia Kauthari. Alia? Alijiuliza Kauthari na kugeuka. Hapo alimuona Alia akiwa anaondoka na mwanaume aliyekuwa amemshika mkono. Alia Anafanya kazi hapa? Akauliza Kauthari. Embo kunywa mtoli alafu kaa mbali na huyu Niki. Ni mshenzi mshenzi sana huyo. Linda alimwambia. Sawa, alijibu Kauthari na kuanza kunywa mtoli wake. Nicholas alifika ndani ya ofisi yake na kuvuta kiti chake nyuma kwa nguvu. Uko sawa Nico? Aliuliza Alia. Embu toka nje. Nico toka nje. Alifoka Nicholas na Alia akiwa anaondoka alimkumbusha. Huyo mwanaume hakikisha kwamba kesho unamfukuza kazi. Alia alimtizama kisha kama ametoka na kumfuata Nick. Huyo mwanamke mfanya usafi yuko wapi? Alimuuliza. Ah, Kauthari. What? Umesemaje? Kauthari ndo jina lake. Linda alimtambulisha na kusema kwamba ni rafiki yake. Alia alimwacha na kutoka mbio mbio akaelekea chooni. Alikagua choo chote na wala hakumuona Kauthari. Upande mwingine wa simulizi, mimi nataka kurudi kule. Jambo kaa hapa na wewe. Ushamaliza usafi unarudi kwenda kufanya nini? Sawa, alijibu Kauthari na kuketi vizuri. Kuna kazi hapa naifanya mkataba mpya wa Nicholas. Kwa hiyo nitakuwa busy kidogo sikusemeshi. Unaweza kutumia tu simu hapo. Afu ngoja, simu yako iko wapi? Ilipoteaga sijawahi kuipata. Kwa hiyo huna simu? Sina, alijibu Kauthari. Haya, tumia hii hapa ya kwangu. Ujue dunia inaendaje, alafu tukitoka hapa nitaenda kukununulia simu sawa. Kauthari alitabasamu tu akiwa anashindwa kusema chochote kile. Yuko wapi? Nani? Huyo mfanya usafi. Mbona amekuwa maarufu sana hivyo na amekuja leo tu? Akauliza Miranda. Sihitaji kukuuliza swali moja mara mbili. Ameenda na Linda ofisini kwake. Alienda ofisini kwa Linda na alishangaa kumuona Kauthari. Kauthari alimuita na Kauthari kama amegeuka kumtizama. Unafanya nini hapa? Mambo Alia. Na ulikuwa wapi siku zote hizo? Aliuliza Alia. Nilikuwepo tu. Linda ameniambia kwamba unafanya kazi hapa. Tutakuwa tukionana mara kwa mara. Alia alishia kushusha tu pumzi na kutoka karudi kwa Nicholas na kumuuliza Kauthari anafanya nini pale ofisini. Unauliza swali gani la kipumbavu hilo? Huoni kwamba ni mfanya usafi? Nicholas, mimi ni mchumba wako, Kauthari ni dadangu, mimi huwezi kabisa kuwa na mahusiano na sisi wawili. Kwani huwezi kufanya kazi na dadako ndani ya kampuni moja? Sijamaanisha hivyo mimi. Na nikukumbushe tu Kauthari sio ndugu yako. Na sina mahusiano yote na yeye, ila pia na sina mahusiano yote na yeye, na sina mahusiano yote mimi na yeye, ila siwezi kumweka mbali muuaji wa anti yangu. Ataishi chini ya uangalizi wangu hadi siku ya kifo chake. Ali aliondoka zake akimwacha Nicholas aliingia ofisini kwake na kumpigia Miranda simu. Miranda aliingia ndani ya ofisi ya Alia. Ali alimtupia kibunda cha pesa mezani. Nataka uhakikishe kwamba huyo mfanya usafi unamfukuza, sitaki kumwona tena hapa, mfanyie vitimbi hadi aondoke. Unamaanisha Kauthari? Ndio. Director Alia ameletwa na bosi Nicholas hapa mwenyewe. Hajafanyiwa hata interview, huhisi kama itakuwa ni mtihani kidogo kumfukuza? Basi mfanye aache kazi mwenyewe. Na hapo nimekuelewa. Alijibu Miranda na kuondoka ofisini kwa Alia. Alia alimpigia mama yake simu. Hello, mama, huwezi kuamini. Kauthari amerudi tena katika maisha yangu. Kauthari huyo aliyepotea kwa zaidi ya miezi miwili? Ndio mama. Nicholas alikuwa naye na sasa hivi amemrudisha tena hapa ofisini, anafanya kazi hapa. Mungu wangu, majaribu gani haya? Alihakikisha kwamba unafanya kila kitu, kila kitu binti yangu Kauthari asiwe hapo, kwa sababu siku atakayoonana Madam Rose tumekwisha. Kivipi? Huoni kwamba Kauthari anafanana sana mamake? Madam Rose lazima ataweka mashaka tu juu ya hilo. Yaani nilishamsahau kabisa, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kwa upande wangu tu na Nicholas na Madam Rose, lakini sasa baada ya kujitokeza tu mambo yote yameshaharibika. Ah! Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini haupo eneo lako la kazi? Alifika Miranda na kumuuliza Kauthari swali hilo. Kauthari aliweka simu pembeni na Linda alimuuliza Miranda. Si ameshamaliza kufanya usafi? Choo kinapaswa kufanyia usafi kila baada ya dakika 10 watu wakiingia. Huo utaratibu umeanza lini tena? Akauliza Linda. Umeanza yetu alipokuwa ameanza kazi. Haya, inuka hapo na ukasafishe vyoo vya wanaume. Vya wanaume? Kivipi? Kwamba nasafisha vyoo vya wanaume? Linda, hivyo maswali unamuuliza nani? Na kweli maswali hupaswi kuuliza wewe. Alisema hilo Linda na kuinuka akitaka kumfuata Nicholas. Linda, hebu acha mimi nitaenda. Kauthari, Nicholas hapaswi kabisa kufanyia hivyo, wewe ni mke. Linda, hapana hapana. Nitakuja nitakapokuwa nimemaliza. Kauthari aliondoka na Linda alipokuwa ameandika maneno mawili tu kwenye kompyuta aliona ni upumbavu, alitoka na kwenda ofisini kwa Nicholas. Alifungua mlango na kuingia akiwa amefura kweli kweli. Alimtazama Nicholas ambaye alikuwa yuko busy na karatasi zake. Unataka nini? Akauliza Nicholas. Linda alishusha pumzi zake na kuzungumza kwa adabu. Nataka kubadilisha kitengo cha kazi. Nicholas aliinua macho yake na kumtizama. Nataka kwenda upande wa toilet kule. Iliwe na Kauthari sio? Ndio. Hapana, chooni anahitajika mtu mmoja tu. Sawa, Kauthari achukue nafasi yangu ya kuwa secretary na mimi nitaenda kuwa mfanyakazi usafi chooni.
Mimi ndo bosi hapa, sio wewe. Kwa hiyo napanga nani ambaye atakuwa wapi na nani atabaki wapi. Hiyo sio sawa Nicholas. Unaweza kumfanya Kauthar mfanye usafi tena chooni? Juzi tu hapa alikuwa anaumwa hapa hapa mapafu na bado umerudisha tena kwenye maharufu ya chooni kweli? Kama huna cha kufanya zaidi toka nje. Naleta barua ya kuacha kazi. Siwezi kuvumilia kumuona Kauthar akiwa yuko chooni huku mimi niko ofisini. Sawa, leta barua yako ya kuacha kazi, ila ukumbuke Kauthar hataacha kazi mpaka mimi niseme. Linda alimtizama Nicholas kwa hasira sana hadi alipokuwa amejikuta analia mbele yake. Ipo siku utajutia hili Nicholas. Aliondoka Linda na Nicholas akawa ametupa kalamu yake mezani kisha akawa ameinuka kwa kutoka ofisini kwake kuelekea chooni. Alikutana na Kauthar aliyekuwa amekaa chini pembezoni tu mwa choo huku dawa ya chooni, brush na vifaa vingine vikiwa pembeni yake huku yeye akiwa amejikumbatia tu kama mara zote anapokuwa anafanyaga. Alipohisi uwepo wa mtu mbele yake aliinua macho yake na kumtizama. Aliinuka baada ya kumwona Nicholas. Nataka kwenda chooni kasafishe. Sawa, alijibu Kauthar na kuinama akibeba vifaa vyake kisha akaelekea chooni. Alifungua choo kimoja na kukisafisha. Nicholas alikuwa amesimama tu anamtizama. Alipokuwa amemaliza alimwambia tayari. Sijasema nitakitumia choo hicho. Nitatumia choo cha mwisho kule. Sawa, alijibu Kauthar na kwenda choo cha mwisho akasafisha. Alimaliza na kutaka kutoka nje. Subiri hapo hapo. Nataka umalize kusafisha baada ya kumaliza. Sawa, alijibu Kauthar tena kwa mara nyingine na kusimama pale pale. Nicholas akaingia uani alipomaliza akatoka. Kauthar alienda na akakuta makusudi kabisa ameweka mkojo wake wote chini baada ya kaja kujoa sehemu husika. Alimtazama Nicholas na Nicholas akamuuliza, "Vipi uweze kusafisha?" Nicholas, nimeshasafisha kabisa sinki, kwa nini sasa usifanye haja zako kwenye sinki? Hata kama ni kunikomoa tu, huu ni utoto sasa. Fanya usafi, hiyo ndo kazi yako, na sio kuanza kujajaji mimi hapa. Aliingia ndani mwanaume mmoja na kushangaa. Hey, siku hizi kuna safishwa na wanawake humu ndani. Hujaona kibango kwamba hapa uruhusiwi kuingia panasafishwa? Bosi Nicholas, toka nje. Nicholas alimfukuza na aliondoka. Kauthar alimaliza kufanya usafi wake na kumuuliza, unataka kwenda kuchafua wapi nisafishe tena? Nicholas aliondoka na Kauthar alishusha pumzi yake naye akatoka, ila wakati anatoka Ali alimuona. Nico, aliita Ali akiwa anamfuata na kumlamba busu mbele ya Kauthar. Kauthar alibaki amekodoa macho tu. Nilikuwa nakutafuta mpenzi wangu. Nini kinaendelea? Akauliza Kauthar akiwasogelea. Oh baby, hujawahi kumwambia Kauthar kwamba tuna uhusiano na umeshanivisha pete ya uchumba? Aliuliza Alia na kumwonyeshea Kauthar pete upo kidoleni mwake. What? Nicholas alimvuta Alia karibu na kumlamba busu mbele ya Kauthar ambaye alibaki mdomo wazi kwa mshangao na machozi mfululizo. Nicholas alijitoa na kumtazama Kauthar. She's my sister, alisema kwa uchu mkubwa sana. Kama ulivyosema ni dadako wewe, ila mimi sio dadangu. Kwa hiyo naweza kuwa na mahusiano naye tu. Nicholas, ni lazima uniumize namna hii hapa? Huyo ni mdogo wangu Nicholas. Nimeshare naye baba, alisisitiza Kauthar. Point of correction, mimi sio dadako. Sijashare naye baba wala mama. Sawa, fanyeni vyote vile mtakavyo, ila mimi nimemaliza hapa, alisema Kauthar kama ametupa gloves zake chini na kuanza safari ya kuondoka. Nicholas alimwachia Alia na kumwa Kauthar akamdaka mkono wake. Unafikiri unaenda wapi? Hauna ruhusa ya kufanya chochote kile bila amri yangu mimi. Alimkamata na kumpeleka store na kumfungia huko. Ole wa mtu amfungulie. Alitoa onyo kali Nicholas na kwenda ofisini kwake. Alifika na kufungua tishu kisha kama amefuta mdomo wake na kuitupia kwenye dustbin. Nicholas, fungua. Fungua hapa. Nicholas alipiga kelele Kauthar hadi akachoka na mwisho akajiketisha tu chini, huku akikumbuka tukio la Nicholas na Alia kufanya uchafu mbele yake. Linda aliingia ofisini baada ya dakika kadhaa na kumtupia faili mezani. Nicholas alimtazama na kufungua ile faili. Umeandika upuzi gani huko? Kama unaniona sifai nitoe na unipeleke chooni, huko nitafaa zaidi. Linda, usinijaribu mimi kwa sababu nitakufukuza kazi na Kauthar atabaki mwenyewe tu hapa ndani ya hii kampuni, na ninakuhakikishia nitahakikisha anapata maisha magumu zaidi ya haya alionayo sasa hivi. Karudie kazi, alizungumza Nicholas na kumtupia Linda mafaili yote kwa kumrushia. Linda alinama kaokota lile faili kwa machozi kisha kageuka na kuondoka zake. Dakika 5 ndio hapa mezani, au barua ya kufutwa kazi iwe mezani kwako. Du, kamfungia store. Jamani, kwani amemfanya nini tena? Mbona anamtesa hivyo? Nani anaelewa? Na bosi kasema hakuna yote kumfungulia. Ngoja, nani kafungiwa store? Aliuliza Linda ambaye alikuwa amesikia maongezi yale kwa bahati mbaya tu. Yule rafiki yako, Kauthar? Ndio. Ashamaliza kama dakika 20 hivi. Nini? Akauliza Linda huku akiwa anakimbia mbio mbio akaenda hadi store. Kauthar aliita kigonga na Kauthar aliposikia sauti ya Linda kainuka kutoka chini alipokuwa amekaa na kugonga na yeye mlango. Linda, tafadhali nitoe huku. Linda aligusa kitasa akitaka kukifungua na aligundua kwamba mlango umefungwa. Wewe toka hapo. Bosi Nicholas amesema kwamba mtasifungue. Nipe ufunguo, nipe ufunguo Miranda.
Wewe ni kichaa nini? Hebu toka hapo. Linda akamfuata akamvaa. Nataka ufunguo sasa hivi. We Linda, unataka kuleta sinema gani sasa hivi? Akauliza Alia. Nataka ufunguo wa store sasa hivi. Haya sikupi, utafanya nini? Akauliza Alia, na Linda akawa ametoa simu yake akianza kumrekodi live. Habari wananchi, tupo katika kampuni ya Nicholas Designer, sehemu ambayo Nicholas alimnyang'anya simu na kufuta alichokuwa anarekodi. Nataka ufunguo sasa hivi na au nitapiga simu polisi. Linda alikazia kauli yake na Nicholas akampatia ufunguo pamoja na simu yake. Linda alikimbia mbio mbio hadi store. Kauthari, abe, sogea mbali kidogo na mlango na funguo. Haya, alijibu Kauthari na kusogea nyuma. Kwa nini umempa ufunguo? Aliuliza Alia. Unataka kampuni yangu ichafuliwe kwa ajili yake? Hapana thamani hiyo, alijibu Nicholas na kuondoka pale. Linda alimkumbatia Kauthari aliyekuwa akilia na wote walibaki wakilia tu kwa pamoja. Twende ofisini kwangu. Alimshika Kauthari mkono akiwa anamtoa kule store. Ole wa mtu aingie ofisini kwangu na kujaribu kuja kumchukua. Nitahakikisha kwamba itakuwa ni mara yako ya mwisho kutembea ukiwa na miguu yako yote miwili. Linda alimwambia hilo Milanda na kumgeukia pia Alia. Akamfikisha Kauthari ofisini kwake na kufunga mlango kwa ndani kabisa. Kaa hapa. Kauthari alizidi kulia tu kwa akiwa anataka Linda amkumbatie. Umeshafahamu mahusiano ya Alia na Nicholas? Aliuliza Linda ambaye aliona kulia kwa shoga yake sio kawaida kabisa. Hili limeniumiza zaidi Linda. Hata kama Nicholas ananichukia hakupaswa kabisa kutembea na ndugu yangu. Kauthari, wewe na Alia sio ndugu kabisa. Una maana gani? Alia ni mjukuu wa Madam Lozi. Hata mamake pia sio mamake na babako pia sio babake. Na Alia aliokotwaga tu. What? Ndio, kwa hiyo hamna undugu. Hapana, Alia ni mtoto wa babangu, najua hilo. Hakuokotwa, Alia alizaliwa nikimwona mimi hivi kwa macho yangu. Sijui ametumia ungo gani kuingia kule, ila nilifanya DNA ya asili kati yake na babako na kweli sio mtoto wa babako. Alizungumza Linda na kumpa karatasi lenye uthibitisho huo. Hii ina maana gani? Haupaswi kuumia kwa Nicholas kuwa na mahusiano na huyo shetani, kwa sababu shetani anamfaa sana shetani mwenzie. Fanya kama hujawahi kumpenda Nicholas, wala Nicholas hajawahi kuwepo kwenye maisha yako. Wapuuze hao wawili, kwa sababu usipofanya hivyo watazidi kukuumiza kila siku. Natamani ingekuwa hivyo Linda. Natamani kwamba ingelikuwa siumii nikimwona Nicholas na mwanamke yoyote yule. Natamani kama nisingelikuwa namfikiria Nicholas usiku kabla ya kulala, lakini siwezi. Nampenda sana Nicholas. Usijali, utaweza kuanzia sasa hivi, niamini mimi. Usimfikirie Nicholas kwa mazuri yake hata kidogo. Mfikirie kwa mabaya tu na utamchukia daima. Siwezi Linda, nampenda sana Nicholas. Mungu wangu, unanitia hasira sana Kauthari. Unampendea nini? Unataka mpaka atembee na mamako mzazi ndo umchukie? Ameshakulia watoto wako wangapi? Mbona ana hasira tu na kifo cha anti yake? Linda, naweza kulala? Aliuliza Kauthari. Linda akatazama pale ndani na hapakuwa na sehemu ya kulala. Utalala wapi sasa? Nitalala hapa chini kwenye zulia. Hapa nembo subiri. Alisema Linda na kufungua mlango akatoka na kuelekea store. Alitafuta kama angeweza kupata hata godoro na hakupata. Unataka nini? Akauliza Nicholas. Haikuhusu. Mimi ndo bosi hapa. Ah, hebu toka usinichoshe mbwa wewe. Alijibu Linda na kutizama mbele ambako aliona kochi kubwa hivi wanalokaaga watu wakiwa wanasubiria kwenda ofisini mbalimbali ndani ya kampuni. Aliendea na kuanza kulisukuma. Nicholas alikuwa anamtizama tu namna alivyokuwa anahangaika. Niki, hebu njoo nisaidie mara moja hapa, nataka liende ofisini kwangu. Nicholas alimshangaa kwa nini Niki yuko ndani ya kampuni yake hadi muda ule ikiwa ameshasema kwamba afukuzwe. Alimwendea aliye ofisini kwake. Milanda alitoa heshima na kuondoka baada ya kumwona Nicholas. Niki anafanya nini hadi muda ofisini kwangu? Nicholas, Niki ni mfanyakazi wangu mimi na yuko chini yangu. Siwezi kumfukuza mtu wa muhimu kwenye kitengo changu kwa ajili tu ya huyo Kauthari. Kila kitu kipo chini yangu, hata wewe upo chini yangu, na naposa kukukumbusha hilo swala. Hivi bado unampenda Kauthari? Zikipita dakika 10 bado yuko ndani ya ofisi, basi wewe ndio utaondoka hapa. Nicholas aliondoka na kumwacha aliyekaa na mtizamo kwa hasira sana. Sawa. Usilalamike Nicholas kwa sababu wewe ndo ambaye umelitaka ile swala. Alinua simu yake na kumpigia Miranda. Oh maskini, ameshalala, alisema Nick na kumtizama Kauthari aliyekuwa amejikunyata pale chini. Linda alipeleka koti lake na kulitandika juu ya kochi kisha akamfuata Kauthari pale chini. Kauthari, Kauthari amka shogangu, ukalale pale kwenye kochi. Ngoja tu nimbebe, alisema hilo Niki akainama na alipokuwa anataka kumbeba alikutana na teke kutoka kwa Nicholas. Usimshike mke wangu. He? Alishangaa Niki na Nicholas alinama akambeba Kauthari na kumpeleka kwenye kochi akamlaza. Alivua koti lake na kumfunika kwa juu. Toka nje na sikuone karibu naye tena milele. Lakini nilikuwa namsaidia tu. Sitaki msaada wote kwa mke wangu, alizungumza Nicholas na kwenda kumfungulia mlango akimtoa nje. Alipogeuka tu naye pia alitupiwa koti lake lilo alikuwa amemfunika nalo Kauthari.
Toka nje, alizungumza Linda, na Nicholas hakusema chochote kile zaidi ya kumrudishia tu lile koti na kuondoka zake. Mshenzi wewe, kama bado unampenda kwa nini unakuwa unamtreat vibaya namna hii? Alienda kumfunika Kauthar na lile koti kisha akawa ameelekea kwenye kompyuta yake. Mungu wangu, faili la watu. Aliinuka akatoka mbio mbio kwenda kutafuta baada ya kumaliza heka heka zake. Mbona Nicholas haeleweki nayo jamaa? Hivi mnamuelewa kweli? Anampenda au hampendi? Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Moyo Mweusi, The Black Heart. Nani na moyo mweusi hapa? Sijui. Katika sehemu ya 7 tutakutana hapo. Salma Rashid Ramazan, director Owen Simulizi Mix, ndo wasababishaji kinoma noma wa simulizi yetu tamu kweli kweli, The Black Heart, yani moyo mweusi. Bye bye.